Oh, haleluya, haleluya ndugu watazamaji na ndugu mnaosikiliza katika channel yetu ya PASTOR MALITI USHUHUDA. Ni PASTOR MALITI USHUHUDA au Pastor Leonard Dionisi ambaye mwenye shuhuda mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kama pale Promova TV na pale Davista Mata. Ni siku nyingine tena. Kwa sasa kumbuka kabisa nilikuwa mtu mbaya, niliokoka, Yesu aliniokoa. Sasa nikiwa nahubiri injili hapa na pale nchini Tanzania na huku na kule pande za nje, basi tunakutana na watu mbalimbali wenye shuhuda mbalimbali, na huko tunakohubiri tunakutana na watu wenye shuhuda. Kumbuka kabisa siku ya leo tena nimekutana na mwanadada mmoja hapa, mtumishi wa Mungu sasa hivi, lakini ana mkasa mkubwa jinsi gani alipitia mambo magumu hapo nyuma. Atatueleza, yani ana ushuhuda mkubwa sana wa kutujenga. Yeye alikuwa nani, utasikia. Nikukaribishe wewe ambaye unatufuatilia, unaosikiliza, unayetutazama. Karibu sana, karibu sana. Unaposikiliza channel yetu na kufuata na kutazama, basi hebu tusaidie kulike na kushare na kusubscribe ili watu wengine wengi waweze kuifuata channel na kuweza kujifunza pia kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunaye dada hapa unamuona, tuko mbele hapa unamuona, ana ushuhuda mkubwa tena sio wa kawaida ambaye Mungu kunasema amemtoa. Unaweza kuwa na wewe kuna vifungo kama vimekufunga wala hujui, unaota ndoto, sijui unapitia mambo mbalimbali yanakusumbua moyoni wala hujui. Sasa hebu tusikilize, tujifunze kupitia ushuhuda wa mwanadada huyu, tusikie story yake ya mwanzo na mpaka hapa alipo ni nani. Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Anamtumikia Mungu, utamsikia mwenyewe atakueleza. Karibu sana, maana mwisho atajitambulisha na atatoa namba zake na mawasiliano. Unaweza kabisa mkamtafuta kwa ushauri na hata kwa maombi atakusaidia. Karibu sana ndugu msikilizaji, karibu sana dada Regina, Mungu akubariki.
Asante sana, asante. Mpenzi mtazamaji wa channel hii, namshukuru Mungu sana kwa siku nzuri ya leo ambapo natumaini kabisa ni mzima na unanitazama mahali hapa. Jina langu naitwa Regina Florence, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, namtumikia Mungu.
Yes.
Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, namtumikia Mungu kwa huduma na karama alizonipa. Pia ni mwalimu wa neno la Mungu, ninawafundisha pia. Kwa hiyo siku hii ya leo ni njema sana kwa sababu utakwenda kusikiliza habari ambazo hujawahi kuzisikia, au kama wewe ni mfuatiliaji sana wa radio, habari ushuhuda huu si mgeni kwenye Radio Free Africa, sitosahau kinachopatikana siku ya Jumapili na Upendo Radio na radio nyingine sana za Tanzania. Namshukuru Mungu kwa sababu umekwisha kukaa tayari kwa ajili ya kusikiliza. Mimi nilikuwa malkia wa waimbaji wa nyimbo za taarabu na mamisi Kuzimu. Ndipo nilipoanza kumtumikia shetani hapo. Ilikuwa kuwaje? Tuwe wote pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hata mwisho, utanielewa tu. Nikiwa na umri mdogo sana, nikiwa na miaka 7 hapo mkoani Tabora, wilaya ya Urambo, ndipo nilipozaliwa. Baba yangu alikuwa na uwezo mkubwa wa kipesa, alifahamika sana kwa jina la Baba Reji. Kwa hiyo hata sisi tuliweza kuishi maisha mazuri, na ilipofika muda wa kuanza shule, nikaanza shule hapo. Nilipoanza shule, siku ya kwanza kwenda shule nilienda vizuri na nikarejea nyumbani. Usiku wake nikawa ninawaza kuhusiana na shule, na kesho yake tena nilipokwenda nikafika mahali pamoja njia panda, nikaona yai, nikawa nashangaa hii ni nini, sikuweza kuelewa. Basi nikawa naendelea na safari yangu ya kwenda shuleni, na baadaye nikarejea nyumbani. Usiku ulipofika nikaota ndoto ya kwamba nikasikia sauti kubwa yenye mwangwi ikisema, Regina, mimi ni Mungu wako niliyeumba mbingu na nchi. Nimekuchagua wewe, ukija kuwa mkubwa utanitumikia kwa njia ya uimbaji, na mataifa mengi yatanitukuza kupitia wewe. Hapo siku ya kwanza hiyo nikasikia sauti hiyo, na siku ya pili mpaka siku ya tatu. Siku ya tatu tukiwa tupo shule, Tupo shuleni, rafiki yangu mtoto wa mchungaji akaniambia hivi, "Regina, naomba twende kwenye kipindi cha dini leo." Tulipokwenda basi pale alikuwa mchungaji anaitwa Josephat. Akaniita mbele akaniambia njoo. Nikaenda. Nilipoenda mbele akaanza kuniombea. Akasema, "Mungu, namkabidhi mtoto huyu mikononi mwako kuanzia hii leo. Changamoto atakazokutana nazo ikawe ni ushuhuda mbele za macho ya watu na mataifa yote wakaokolewe." Basi akaniambia kaa chini usikilize neno la Mungu. Ndipo nilipoketi nikaanza kusikiliza neno la Mungu. Akafundisha habari ya Yona aliyetumwa na Mungu akakimbilia Tarshishi. Alielezea sana kuhusiana na Yona, nikawa nimefahamu sana kumbe Mungu hakimbiwi. Nikawa na uelewa kidogo kuhusiana na Mungu, ikawa imekuja idea fulani kuhusiana na Mungu. Basi niliporejea nyumbani kesho yake asubuhi, nikawa nimeanza safari tena ya kuelekea shuleni kwetu. Basi nikiwa njiani pale pale nilipofika jana kwenye njia panda, kulikuwa na njia panda shule ni kwetu, ilikuwa inaitwa Mwangaza, na shule nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Kaliwaei. Basi pale pale nikaona yai lipo njia panda. Mara nikawa nikishangaa, nikamwona mtu anakuja, kavaa nguo nyeupe na kucha ndefu sana. Akaniambia njoo hapa. Nilivyosogea akapasua lile yai, akaanza akanishika mkono, tukaanza kuingia ndani. Likatokea bomba kubwa ambalo bomba lilikuwa tunaweza kulipita kabisa bila wasiwasi wowote. Tukapita kwenye bomba hilo, tulipopita tukawa tunaelekea chini. Sikujua naelekea wapi. Baadaye nikashangaa naona kuna sherehe kubwa sana, vinywaji, watu wanakunywa, meza zimepangwa vizuri, watu wanakula, wanakunywa. Nikawa najiuliza ni nini au kuna hafla gani hapa, sikuelewa. Basi baadaye nikaambiwa kwamba twende ukaketi kwenye kiti. Kikao kimewekwa kiti kama hichi nilichokalia, kimewekwa juu, ambapo pale nikaketi kama nilivyoketi, nikavalishwa kitani kile cha namna hii. Nilipovalishwa nikapewa pete, nikapewa na fimbo nikaambiwa kwamba kuanzia leo hii wewe ni malkia wa waimbaji wa nyimbo za taarabu na mamiss KUZIMU, na utamtumikia Mungu wa dunia katika utawala huu uliopewa, na itakuja siku ya kupewa masharti ya kufanya na jinsi gani mwimbaji anatakiwa atoe sadaka anapofanikiwa au akitaka kufanikiwa. Hiyo siku nayo inakuja. Basi sherehe ile ikawa imepita jioni, nikashtukia pale nimefika njia panda pale pale nilipoingilia. Nikashangaa ni wapi hapa. Basi niko katika hali ya kushangaa, nikaona watu wa mama wanapita wanaongea, wanasema kuna mtoto amepotea, anatafutwa na wazazi wake, hatujafanikisha kumpata. Nikawa ninahisi inawezekana ikawa ni mimi, maana ilikuwa ni asubuhi na muda huo ni jioni kabisa, giza lilikwisha kuanza. Nikakaa pale, mara kapita wengine wakaniambia, hivi wewe mtoto, mbona tumekuona muda mrefu sana, inawezekana ikawa ni wewe. Nikasema, wakasema twende tukupeleke msikitini kule, mamako alitangazisha kwenye msikiti umepotea, tunadhani itakuwa ni wewe. Kwa hiyo nikapelekwa pale msikitini, nikaketi hapo. Mama akaja baadaye akaniambia ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa tu kwa rafiki zangu nacheza, kuweza kunihoji maswali mengi sana, maana nilikuwa sijisikii vizuri. Nilivyomweleza yeye aliweza kunielewa kwa uelewa wake, alifikiri ni hakika hicho ninachomweleza. Kwa hiyo baadaye tukarejea nyumbani na safari yangu ikaanzia hapo ya kumtumikia shetani. Siku iliyofuata kukawa na sherehe imeandaliwa KUZIMU. Ninavyoelezea KUZIMU unaweza usinielewe, lakini ile jioni unavyoona kunavyokuwa na mwanga mwekundu wa hali Jua linavyoelekea kuzama, kunakuwa na hali nyekundu nyekundu ile, ndivyo kunavyokuwa kuzimu, kama vile moto wa kibatari. Imagine nikielezea hivyo unaweza ukanielewa, kama moto, kama mwanga wa kibatari unavyokuwa, na mwanga ule unavyowaka ndivyo mwanga wa kuzimu. Kwa kulikuwa na mioto mingi imewashwa, watu wengi, sherehe ikawa pale. Mara nikaona kwamba sauti na miale ya mwanga ikiwa na rangi rangi tofauti tofauti kama upinde wa mvua vile. Inatokea sauti pale inasema hivi, Regina, Regina, mimi ni Mungu wa dunia, nimekuchagua wewe, utanitumikia na baadaye utakuja kuwa misi na utanitumikia kwa njia ya uimbaji wa taarabu, na utakuwa kiongozi huku kuzimu ukiwaongoza waimbaji wote wa taarabu. Na leo ni siku ya kukabidhiwa masharti ambayo mwimbaji afanye nini ili aweze kufanikiwa, au akishafanikiwa afanye nini ili aweze kuendelea, na asipotoa hayo maagizo kipi kitakachomkuta. Basi nikaambiwa kwamba shika nyaraka hii, ambayo hii nyaraka itakuwa utapata muongozo kwa ajili ya kuongoza watu. Akaja mtu mmoja akanipatia ile nyaraka. Aliponipatia ile nyaraka nikawa niko nayo pale, kwa sababu nilikuwa bado sijaweza kusoma hata vizuri. Nikiwa nimeketi nikaambiwa kwamba mwimbaji ili kusudi aweze kufanikiwa inatakikana atoe lita 100 za damu, lita 1000, lita 1000 za damu. Na akifanikiwa katika mafanikio yake, pesa anatakiwa atoe 10% ya pesa ambazo amefanikiwa, na hapo anatakikana atoe lita 100 za damu kama shukrani. Iwapo hajafanya hivyo, atapata ajali, atakufa, tutamchukua huku tena. Hayo ndo masharti. Na hapo nikaambiwa kwamba wewe unataka ukija kuwa mkubwa uwe nani? Nikasema mimi napenda nikija kuwa mkubwa niwe misi. Basi ile sauti ikasema kwamba basi tutawatuma mawakili wetu shuleni kwenu katika orodha ya wanafunzi ambao wanatarajia kuwa watu wa aina fulani baadaye, na wewe uwe katika listi ya watu hao. Nikaambiwa kwamba utatunga nyimbo za waimbaji wa taarabu watakaotaka kutungiwa, utawatungia na utawafundisha, na nyimbo zao zitakuwa ni nzuri, zitapata kibali, lakini na masharti hayo yakiyafuata. Kwa hiyo pembeni kulikuwa na magita, kulikuwa na drums, kulikuwa na vinanda, ambapo wakati nimekuja kuokoka ndo najua kwamba hivi ni vitu nilivyokuwa nikiviona mahali kule. Kwa hiyo ninavyoelezea hivyo, hata baada ya kuokoka na ya kupita umri fulani, nawasikia waimbaji kadhaa wa nyimbo za taarabu na nikiwa ninawafahamu kwa jinsi hiyo ambayo nilikuwa nikitumika, nikawa nashangaa kumbe ndio namna hiyo. Kwa hapo nikawa nikiendelea kutumika kwa jinsi hiyo. Kila inapoitwa leo, ikifika tu saa 12, mimi mahala popote nitakapokuwa lazima tu nitakuwa sipo. Yaani watu wanaweza wakashangaa hawanioni, na kuwa nimeelekea huko kwa ajili ya kufanya kazi, maana ile kazi ilikuwa inaanza kuanzia mida jioni jioni, hiyo kazi ndio inaanza. Nikawa nimeendelea na maisha hayo kwa muda sana, kila siku iende kwa Mungu. Mimi nilikuwa ninauma kichwa tu. Sasa ikawa ni siku nyingine tena nikiwa ninaendelea na kutumika, kwa kuna mwimbaji mmoja ambaye hakuweza kutoa sadaka ya shukrani ya kutoa 10% ya pesa alizozipata. Akasema kwamba yeye anaona uchungu kutokana na pesa alizonazo na majukumu mengi, hakuweza kutoa. Baadaye alipata ajali na watu waliokuwemo mle, Yeye ndo aliwaponzesha waliweza kufa, hakuwa hata na hatia, ni yeye mwenyewe. Kwa mimi nikiwa nipo naendelea, akaja mmoja akasema kwamba mimi kweli nimekula pesa zote na siwezi, sina hata shilingi ya kutoa na naomba nisamehe. Hapo hapo ikaja sauti ile ikisema, Mungu ni Mungu wa dunia, ikasema kwenye utawala huu amri ni mbili, hakuna kusamehe mtu yoyote. Ukisamehe mtu utapata adhabu kubwa sana ambayo wewe uliyesamehe unaweza ukauliwa kabisa. Kwa hiyo hautakiwi kumsamehe mtu yoyote, zaidi ya kumhurumia sana ni kumpa adhabu. Mpenzi mtazamaji, haya ninayokuambia nimeweza kufanikisha kuandika kitabu changu ambapo kuna mambo mengi sana, shuhuda yote, mafundisho mengi ambayo yameandikwa na watu mbalimbali na vitu vingi sana, ufugaji wa kuku, vitu vingi ambavyo vipo katika kitabu. Tutazidi kuelewana kadri ninavyozidi kuendelea mbele. Kwa hiyo mimi nikasema ngoja nimhurumie, nimsamehe. Nilipomwambia kwamba nimekusamehe, adhabu kumbe ikaja kwa kwangu. Pale pale nikashtukia nashikwa mkono, naambiwa, umemsamehe, tulikwambiaje kumsamehe mtu huku ni kosa sana kusamehe mtu. Kwa hiyo inatakikana upewe adhabu kubwa sana, ambapo hizo adhabu inatakikana upate adhabu tatu. Nilijitetea sana nikiomba nisamehe, wakaniambia hakuna msamaha, mtu anaweza kusamehewa bure, acha asamehewe na adhabu amepewa. Yani sio kwamba useme nisamehe afu umesamehewa, kama Biblia inavyosema ukisamehe mtu kama Baba yetu wa mbinguni alivyowasamehe nyinyi makosa yenu. Kwa kule huwezi kumsamehe tu mtu ukaachilia, ukisamehe na kuachilia kwao, kumsamehe mtu lazima apate adhabu kubwa. Basi nikaambiwa kwamba haiwezekani ukasamehewa bibi. Nikachukuliwa, nilipochukuliwa na mtu mmoja alikuwa pale pembeni, akanichukua akaniambia twende huku. Nikamfuata, nilipomfuata tukanyosha njia moja kwa moja. Akaniambia vua viatu vyako, nikavua viatu. Kulikuwa na miba mikubwa sana ilikuwa imetambaa eneo lile lilikuwa wazi. Akaniambia anza kupita hapa kwenye miba hii na kanyaga. Nikaanza kupita na kanyaga, napita na kanyaga, napita na kanyaga, ninapita na kanyaga, naumia, nalia, natoka damu mguuni, naanguka, nahangaika, lakini ananiambia pita mpaka ufike ng'ambo ile kule. Nikapita nikiwa na maumivu makubwa sana. Baada ya hapo nikaambiwa kwamba nikiwa siwezi hata kutembea, nainuka naanguka. Nikaambiwa sasa hapo umemaliza adhabu ya kwanza, unaingia adhabu nyingine. Kulikuwa na mawe makubwa, wakaja watu wakanitwisha yale mawe, wakanitwisha jiwe moja, yalikuwa ni mawe matatu, nihamishe pale nipeleke mahala kwingine. Nilihangaika na yale mawe yakiniponda. Ninapokuelezea si ndoto, usije ukasema kwamba hii ni ndoto. Hapana, ni hiyo, ni kuzimu kama ilivyo, ni ulimwengu mwingine. Maana Biblia ikizungumza kwamba shetani akatupwa kuzimu na malaika zake kwenye Ufunuo 12 kuanzia 6 pale hata 9, unaweza ukasoma na ukaelewa ninachozungumza. Kwa kuzimu ni mji kama unavyoona, ni ulimwengu kama unaona tunavyoishi katika ulimwengu. Huko kuna mazingira tena yapo ya kuishi. Nikaanza kuhamisha yale mawe, nikabeba jiwe nikiwa linaniponda, naumia, nahangaika, sioni hata jinsi ya kufanya, nalia kwa maumivu na uchungu mkubwa sana ambao nilikuwa naupata. Sikuona msaada wa kunihurumia, sikuona mtu ambaye alijitokeza kunitetea, kunisaidia. Nilibeba jiwe lile moja, nilihangaika nalo sana, yakiniponda, yakiniangukia, yakiniponda, ninatwishwa tena. Baadaye nikamaliza yale mawe yote nikiwa siwezi hata kutembea. Hivyo hivyo Nikaambiwa bado adhabu ya mwisho ambayo unatakana uipate. Adhabu hiyo lilikuwa pipa kubwa kule, naweza nikazungumzia kama pipa, lakini sijajua pipa kama ni la plastiki, lakini naweza nikazungumza kwa lugha ninayofahamu. Kule kwetu Tabora kuna wanaita madaramu, ni kama pipa lakini la bati, likawa limewekwa pale na moto mkali sana kichwa. Nikaambiwa sasa, wewe tunadumbukiza miguu yako humo. Nikadumbukizwa miguu, nikalia sana, nikalia sana, nikaumia sana kwenye maji ya moto. Nilipomaliza hapo, akanidumbukiza na mikono yangu. Nikawaambia jamani, niombeni mnisamehe. Wakaniambia hapana. Wakanidumbukiza kwenye, wakanidumbukiza humo, nikatolewa kwa sekunde tu, nikawa nimetolewa. Nikaambia haya, nenda hapo, adhabu yako imeishia hapo. Kwa kweli mpenzi mtazamaji, niliamka nikawa nalia sana, nimepatwa na uchungu, ni nini ninachokipitia au wanadamu wote ndivyo wanavyopitia. Na hapo tulikuwa tumeambiwa kwamba marufuku kusoma kitabu cha Mungu wa mbinguni, usije ukashika kitabu cha Mungu wa mbinguni. Nikajiuliza kwamba ngoja nisome kwanza kitabu. Nyumbani kwetu baba alikuwa na kitabu Biblia. Nikaishika Biblia ile kama ilivyo hivi hivi, nikafungua namna hii, nikaona mahala pameandikwa Mwanzo. Nikashangaa, Mwanzo, Mwanzo ina maana Mwanzo ni nini? Nikaona hapo Mwanzo, nikaona hapo Mwanzo wa Biblia, nikasoma, nikaona kumbe Mungu alimuumba Adamu na Eva. Eva akala tunda ikasababisha kifo kwa wanadamu, kwa Adamu akala tunda ikasababisha kifo kwa ulimwengu wote. Nikaishia pale, nikasema nikamfuata bibi yangu nikamwambia, bibi, hivi kumbe kuna kufa duniani? Akasema ndio, Adamu ndo alianza kula tunda ndo alisababisha ulimwengu wote kila mmoja atakufa. Nikasema huyo Adamu aliumbwa na nani? Akasema hivi, aliumbwa na Mungu kama Biblia inavyosema. Basi nilipoongea namna ile na bibi, bibi akaniambia kwamba, ilikuwa ni bibi mama yake mdogo na baba, akaniambia kwamba we, kwani umefanya nini? Mbona una vidonda? Akawa amemwita mama. Mama akaja akaniuliza mbona ana vidonda mwanao, imekuwaje? Nikaulizwa pale, nikasema mimi niliumia jana nilipokuwa nikicheza, nilipokuwa shuleni nikaumia tena. Kwa ni namna hiyo nikawaeleza, na nilikuwa nikisema tu neno lazima waweze kukifuatilia kitu hicho. Nikakaa pale kama siku 3 sijaweza kwenda hata shule, nikawa nauguzwa, napewa dawa, lakini mimi ndo najua ukweli halisi ni nini. Baada ya kurudi siku hiyo kuzimu tena, nikaambiwa wewe umesoma tena habari ya Mungu aliye hai. Nikapigwa viboko vingi sana. Nikaambiwa ni marufuku kusoma Biblia ambayo ni neno la Mungu, hautakiwi kulisoma kabisa. Nikawa nimepata adhabu hiyo, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani asubuhi kama wiki hiyo nikawa nimepata kuendelea shule. Siku hiyo tukaona gari imekuja shuleni, wakasema kwamba wao wanaandikisha vipaji vya watoto wanaotaka kuwa mamisi, mapadri, masista baadaye, ni orodha au ni wacheza mpira wenye vipaji. Kila mtu na kipaji chake anaweza kukiandika ni kipi, ili siku zinazokuja asipate shida ya kuwania nafasi. Nafasi inakuwepo tu, ilikwisha ishawaniwa tangu zamani. Basi ilipofikia kwenye awamu ya mamisi, walimu wakasema kwamba kuna mtoto mmoja hapa, yani huyu awe kukuwa misi, mwandike kabisa humo orodha ya mamisi. Nikaitwa Regina nikaja, wakanieleza wao ni kina nani, unataka kuwa nani? Ile bado hata sijazungumza, akasema hakuna haja ya kumuuliza yeye, huyu atakuwa Miss baadaye. Basi tangu hapo nikawa nimezoeleka kwa jina la Miss shuleni. Nimeendelea na maisha hayo sana na kuteseka, kuumwa kichwa kila inapoitwa leo, kumwambia mzazi sikuweza kumwambia wazazi. Mzazi unayenitazama, unayenisikiliza wakati huu, wewe ukiwa na mtoto kuwa naye makini sana, na jambo la msingi jitahidi kumpeleka kwenye Bible Star, mafundisho ya neno la Mungu ili awe na uelewa. Sasa awe na uelewa na adui asimpate, maana hiyo yote ni adui anataka watoto wadogo waende kumtumikia hata wanapokuwa wakubwa. Kwa umakini wako mzazi utakuwa ni jambo la busara sana mbele za Mungu na mbele za ulimwengu wote. Kwa hiyo mimi sikuweza kuita tena jina langu la hasha kwenye attendance, ndio nilikuwa ninaitwa mara nyingi, lakini jina langu lilikuwa nimezoeleka tena kwa jina la Miss. Nimeendelea na maisha hayo na kumtumikia shetani kwa namna hiyo na mambo mengi ambayo nilikuwa nikimtumikia. Siku moja nikasema mimi nimechoka kusumbuka. Kila inapoitwa leo silali usingizi. Yaani sikai ndani. Mimi kila siku nakwenda na kula vitu vya watu, damu za watu, ninawaambia waimbaji wekeni damu hapa, ajali zinatokea, ninasimamia, pangeni hivi na hivi, naimbia watu. Nika nimeshachoka na mazingira yale na kunyweshwa glasi ya damu kila inapoitwa leo. Nimechoka, nikasema hivi, mimi leo nitashika neno la Mungu. Neno la Mungu hilo ambalo tuliambiwa tusishike kitabu cha Mungu wa mbinguni, leo nitakishika hicho kitabu, nitakishika nikifungue, nione kina nini hicho kitabu, alafu na kama kuna jambo lolote basi nitajua mbele ya safari, ila mimi nataka nijue kwa nini nasumbuka namna hii. Nimechoka kusumbuka na maisha haya, nataka iwe ni mwisho na mateso yangu. Nikafungua kama nilivyofungua namna hii kitabu, nikakutana na habari, kitabu cha Yohana sura ya kwanza tu ile nasoma, inasema hapo mwanzo alikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na hakuna chochote kilichofanyika pasipokuwa huyo neno. Basi nikaanza kujiuliza, huyo neno huku nilisomaga mwanzo, huku tena mwanzo, huyo neno ni nani? Alikuwa Mungu, naye akafanyika namna hiyo. Nikatafakari sana, nikasema kumbe hii ni mwanzo wa Biblia, afu ilikuwaga hivi. Sasa kumbe kuna Mungu aliyeumba vitu vyote hivi. Huku ni Mungu aliyeumba Adamu, hapa ni mwanzo ambaye alikuwa Mungu neno. Nikatafakari, nikawa nasoma kwa mashaka sana. Bali nikaifunika Biblia, nilipofunika tu pale pale nilishtukia napigwa kibao kikubwa sana. Napigwa kibao kikubwa. Nilipopigwa kibao kikubwa nikaambiwa, kwa nini umesoma kitabu cha neno la Mungu? Tulikwambiaje ni marufuku kusoma, na saa hii tunaondoka mimi na wewe, tunaondoka wote mpaka kuzimu ukajibu shtaka hili. Pale pale akanichukua, tukawa tumeondoka wote kuzimu. Tulivyofika kuzimu, nikawa nimeambiwa, wewe ni mtoto ni jeuri, kwa nini unasoma kitabu cha neno la Mungu? Ni mara ngapi tunakueleza? Sasa tutakupa adhabu moja, na utakaporudia tena kusoma kitabu cha neno la Mungu, hakika tutakunyonga na kukufutilia mbali. Adhabu yenyewe nikapewa damu nyingi sana ninywe. Nikaanza kunywa zile damu, nikanywa damu, nikanywa damu mpaka nikamaliza damu zile nilizopewa. Nilikuwa nahangaika sana, nikisikia ladha ya damu ni mbaya sana. Nikawa nimeishi kwa mateso namna hiyo. Na wakati huo baba yangu akiwa na pesa, tulivamiwa nyumbani, tukawa tumeibiwa pesa, vitu vingi, na shida, changamoto zikawa zimeanza ndani ya nyumba yetu. Baba alikuwa na nyumba tatu, alikuwa anafanya biashara kubwa, anafanya kazi, mama ana hoteli yake.
Sisi tukikaa mle ndani tunakula, mnashangaa tu mmenyang'anywa mboga, hamuoni mtu aliwanyang'anya. Mkilala ndani mnaamka mmepakwa matope miguuni, mmekatwa nywele. Siku moja nikamwagiwa damu, kama ndoo nzima nilimwagiwa damu na watu wasiojulikana. Ilikuwa ni usiku tu, nikashtukia tu namwagiwa damu na juu kulikuwa kumezibwa vizuri, simbodi kuko vizuri, nikashtukia tu nimemwagiwa damu. Kwa tukawa tunapita katika misukosuko ya kifamilia, na mimi mwenyewe napita katika msukosuko huo. Na siku moja pesa za baba na mali zote zikawa zimekwisha, maana matatizo yalikuwa ni mengi, watoto wanaumwa kila inapoitwa leo. Akimaliza pesa akauza nyumba kwa ajili ya kupeleka mtoto mdogo wangu mmoja kwa mganga, mimi nikiwa ninaumwa nalazwa, damu imeisha kwa mtoto huyu, mimi pia ninaumwa malaria isiyopona, kila siku ninalazwa, mama anaumwa kwa pamoja, baba amevamiwa majambazi, wafanyakazi wanabeba pesa. Misukosuko ilikuwa ni mingi sana, ikapelekea fedha za baba, mali zote zikapukutika. Tulikuwa tunakula vizuri, tulikuwa hatunywagi chai ya rangi, tunakunywa maziwa tu, tunaishi vizuri. Tukafika katika hali ambayo ya kuanza kunywa uji wa juisi, pesa zimeisha. Baba akienda kwenye biashara anarudishwa nyumbani akiwa hawezi kabisa, lakini akikaa nyumbani anakuwa mzima. Moja kwa moja kwenye misukosuko hiyo ya familia, na mimi nikiendelea kuteseka katika ulimwengu huo. Siku moja pesa zikawa zimekwisha kabisa. Baba akasema hapo nitahama, nitahamia Dar es Salaam, nianze maisha mimi na familia yangu, maana pesa zote zimeisha. Tukaanza maisha upya, tukikuwa tumeacha vitu vyetu vingine vilisafirishwa vikawa vimepotea ndani ya usafiri. Tukaanza kulala chini, baba na mama wanalala chini, wanatandika nguo, sisi tunatandika maboksi, tunalala. Tumepanga nyumba moja, tumelala, tumegawanya chumba na sebule. Wakati tulikuwa mimi na ndugu zangu ambao tulikuwa sita, jumla sita. Kwa tukawa tunalala namna hiyo, tunakula, tunachukua pesa mbovu mbovu zile tunasugua, tunazikwaruza chini kwenye mchanga, tunaziosha ndani ya maji, tunaenda kununua unga na tunakula. Tukikosa basi tunalala. Dar es Salaam tukiwa hatuna mwenyeji, ni maisha ni magumu, tukapita nayo. Na mimi wakati huo nikawa bado ninaendelea kutumika kwa shetani, nikiendelea kuimba taarabu kuzimu, nikiwatungia nyimbo waimbaji wanaimba, wanafanikiwa, wasiofanikiwa wanakufa, ajali zinatokea nyingi barabarani huko, watu wanajua kwamba ni hali ya kawaida, kumbe ni mwimbaji anatoa kafara kule, sadaka. Kwa ndugu yangu, usipomkimbilia Mungu kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukatolewa sadaka hata kosa si la kwako. Kwa maisha hayo yaliendelea na misukosuko hiyo iliendelea, lakini siku moja mama yangu mdogo akiwa anasikiliza redio moja hapa nchini akaniambia kwamba Regina, wewe si nakusikia unapenda kuimba nyimbo ya taarabu. Kuna shindano nimesikia linatangazwa, ukijirekodi kidogo, ukajirekodi kidogo, ukishinda utadhaminiwa, utajengewa nyumba, utanunuliwa gari, utaimba na utafadhiliwa kwa kila kitu unachokitaka, iwapo tu utashinda kuwa mshindi nambari moja. Kwa mimi kwa sababu naona nyimbo zako ni nzuri sana unazoimba, inawezekana ukashinda. Nimemsikiliza nikasema okay, sawa. Mimi kwa sababu nilikuwa sina simu, nilikuwa bado na umri mdogo, sikuweza kutumia simu. Nikatumia simu yake, yule mtangazaji wa redio hiyo nipigia, tukapiga zile namba zilizokuwa zimetolewa kwa ajili ya kutoa kama intro, utangulizi kidogo wa nyimbo yako ilivyo. Nikaimba kidogo kama tukarekodi kwa sound kidogo, tukaituma.
Alivyoituma kwa ndio akaituma. Baadaye akapigiwa simu kwamba aliyetumia namba hii kupiga kurekodi nyimbo amekuwa mshindi nambari 1. Kwa hiyo afike ofisini na atadhaminiwa kwa kila kitu na kila anachokitaka, na nyumba atapewa na gari atapewa na pesa nyingi atapewa. Kwa amepata kipaji kikubwa ambacho anaweza kukiendeleza. Tutamshika mkono bega kwa bega. Mimi nilipopata taarifa hiyo, moja kwa moja nikaikumbuka ile sauti ya awamu ya kwanza iliyosema, Regina, mimi ni Mungu wako, nimekuchagua kuja kuwa mkubwa, utanitumikia kwa huduma nitakayokupa na karama nitakayokupa kwa njia ya uimbaji, na mataifa mengi yatanitukuza, utanitumikia mimi Mungu. Kwa nikaanza kukumbuka, alafu kwenye ile sauti kulikuwa na neno la Mungu ambalo lilikuwa ni Isaya 43:1-3. Nikaanza kukumbuka, yani likiimba ndani ya kichwa changu, nikawa najiuliza ni nini hii. Basi hapo nikawa nimeingiwa na moyo wa unyonge sana kwa ajili ya kwenda mahali kule, kwa ajili ya kukabidhiwa hivyo vitu. Nikawa nimeingiwa moyo mgumu sana. Nikasema mimi nitamtumikia Mungu tu, Mungu aliumba mbingu na nchi. Yeye atajua atanitolea wapi, maana naogopa kusoma tena kitabu, lakini mimi nitamtumikia Mungu aliyeumba mbingu na nchi, sio Mungu wa duniani. Nikiwa naelewa kabisa hapo kuna miungu, kuna Mungu wa duniani na Mungu wa mbinguni. Na nikawa nimeendelea na maisha hayo, na siku moja nikawa nipo kuzimu tena. Kama kawaida ninavyokuambia, sijawahi kulala usingizi. Inawezekana ikawa ni sababu kubwa ya kichwa kuniuma, maana nilikuwa silali usingizi mchana, ni jioni ninapoweza kulala, lakini itakapofika jioni hata ikinikutia ni barabarani, watu wanaweza kushangaa tu wasinione tu hapo, lakini mimi nilishaondoka hapo na nimeshakwenda. Basi siku hiyo nikiwa nipo kuzimu, nimekaa na fimbo yangu, na huku na huku kulikuwa na walinzi wangu ambao nilikuwa nimepewa. Nikawa nimeketi, nikamuona mtu anateremka kwenye ngazi. Maana kuingia pale naweza nikakupa picha halisi, ni kama vile ghorofani unavyopanda ndivyo tulivyokuwa tunapanda kuelekea duniani. Unavyoshuka kutoka kule unateremka na ile bomba, ukifika linakuacha kwenye ngazi, ndio unateremkia sasa pale kama ni kama shimoni shimoni vile. Kwa nikamwona mtu amevaa nguo nyeupe sana zinawaka, kashika kitabu kidogo mkononi na akiwa na mwanga yani unawaka kifuani kwake. Akaja anatembea anakuja taratibu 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 taratibu, nikamuona mara anafika mbele yangu, akaniambia, nimekuchagua wewe u wangu, nimeyaona mateso yako, nimeshuka mimi mwenyewe ili nikukomboe. Nikamwangalia mikononi mwake, ana madoa, ana alama kama ya misumari kwenye mkono. Akaniambia, haya, jitwike msalaba wako unifuate. Tukaanza kuongozana, yeye akiwa mbele anapanda zile ngazi na mimi napanda, ninapanda, ninapanda, mara akanishika mkono, tukaanza kupanda wote zile ngazi, tukatembea mpaka kwenye bomba lile, tunatembea wote. Mara nikashangaa nimefika. Njiani pale tukiwa tunaenda, akawa akiniongelesha habari moja, akaniambia kwamba kuanzia muda huu utakapofika duniani, ukisikia habari yoyote ya mkutano inahubiriwa kuhusiana na neno la Mungu, utasikia gari linapita likihubiri habari za Mungu wa mbinguni aliye hai. Nenda katika viwanja hivyo ukaanza kunitumikia hapo, na nitakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Na nikashtuka nimefika katika uhalisia wa kibinadamu ambapo ni duniani sasa. Naangalia, nikaangalia, nilitokea kwenye uwanja nyumbani kwetu. Nikaangalia nikiwa mishale hiyo ikiwa ni mida ya saa 9 alasiri. Basi nikaangalia sana kwa makini ni nini kilichokuwa kikitokea, sikupata jibu. Mara nikasikia kuna mkutano mkubwa sana katika viwanja, vilikuwa vinafanyika viwanja vya Maita hapa jijini Dar es Salaam, mahali pamoja hivi panaitwa Moshi Bar. Nikaa hapo nikasikia hapo kwamba kutakuwa na mkutano inapoanza saa 9 tu. Mimi yani sikutaka kuchelewa. Haraka haraka nikajiandaa, nikasema nitakwenda tu huko. Hapo wazazi wangu wakiwa bado hawajaokoka wala hawaelewi habari ya Mungu, na walikuwa hawataki habari kabisa za kirokole kabisa kabisa. Na mimi nikiwa bado nipo chini ya wazazi na umri wangu mdogo, ambapo sikuwa na ruhusa ya kukaa mbali na wazazi, kukaa mbali na wazazi. Kwa hiyo nikafika mahali pale kwenye mkutano, kwa kweli nilifunguliwa sana sana, nikampokea Bwana Yesu pale kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nikaanza kufunguliwa mapepo, nikafunguliwa vifungo vyote, nikawa mhudhuriaji mzuri wa semina za kukulia wokovu, maisha ya kiroho, nikafundishwa vitu vingi habari za Mungu, na kilichokuwa kikubwa zaidi, hata wazazi wakaendelea kuniruhusu, maana kulikuwa ni upinzani kusali mahali huko, ilikuwa kwamba waliona nilivyokuwa ninafunguliwa, ninataja nilipozaliwa, makoo niliyotoka, ambazo habari hawakuwahi kunieleza. Kwa hizo zikawa ni sababu ya kusema tumwache tu asali, kwa sababu anayoongea hatukuwahi kumweleza, na yeye akiwa mtoto mdogo tu. Kwa hiyo nikaendelea mahali pale kuabudu kwa uzuri kabisa, nikawa namtumikia Mungu, nikawa ninaimba na kwaya mahali pale. Nikiwa nina imani kubwa sana sitomwacha Mungu katika maisha yangu, hata nikutane na jaribu la namna gani, sitomwacha Mungu. Kumbe wakati huo ninapozungumza, shetani anaelewa kabisa kinachozungumza, na yeye anajiandaa kwa ajili ya kunipata. Basi akiwa na yeye anaandaa namna gani, huyu anasema hatumwacha Mungu, nitampa kitu kimoja ambapo nione atasalenda au namna gani. Nikiwa baada ya nimetoka kuzungumza maneno hayo kwamba mimi Mungu siwezi kumwacha hata kwa namna gani, hata nipite kwenye jaribu la namna gani, siwezi kumwacha Mungu. Sasa siku hiyo nikaanza kujisikia mwili tofauti, najisikia mwili ukiwa tofauti, na nikaanza kuumwa kichwa na matumbo, na nikawa naona hali ya mabadiliko, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Basi siku zinavyozidi kwenda, mifumo ya habari inavyokwenda inakuwa tofauti, na huko naendelea kujifunza neno la Mungu, nazidi kujifunza, nimekuwa jasiri, nilikuwa na uoga, nimekuwa jasiri, naelewa kabisa Mungu yuko namna gani. Sasa zaidi na siku zinavyozidi kwenda ndivyo ninavyozidi kuumwa. Ninaumwa magonjwa ambayo yalikuwa yakitokea. Pua langu ndani kulikuwa na ngozi zimejitokeza zimeziba, pua siwezi hata kupumua. Kuna hapa kwenye koo kuna kitu fulani ambacho kwenye koo kirimi kilikuwa kimevimba kama puto, kinataka kupasuka. Tumbo lilikuwa linaniuma. Baada ya kwenda kupima awamu ya kwanza wakasema na vidonda vya tumbo, na umri mdogo tu nikaambiwa kwamba na pressure, na umri mdogo tu nikaambiwa kwamba ni typhoid ya sugu, nikaambiwa pale magonjwa mengi sana, si minyoo mikali, amiba, magonjwa ni mengi sana ambayo nilikuwa nimeambiwa. Then nikasema Mimi mbona namtumikia Mungu na asili hata kwetu hatuna magonjwa kama haya, inatokea wapi? Mungu ina maana ataniacha kweli niendelee kuteseka namna hii? Basi nikiwa ninaendelea kuumwa sana na kueleza ni kuumwa, nilikuwa naumwa naweza kutembea, ikafika wakati ambapo hata siwezi kutembea, naanguka. Wakati mwingine wanampigia simu mama akiwa kazini kwake, njoo mwanao huko ameanguka, hawezi, nashindwa kupumua. Ninaendelea, lakini bado sikukata tamaa, nasema Yesu ni Bwana, mimi nakuamini tu, najua wewe ni Mungu, umeniokoa sio kwa bahati mbaya. Hata shetani anitese kwa namna gani, bado utabaki kuwa Mungu tu. Kama Ayubu alipokutana na majaribu, aliendelea kuvumilia, na mimi nitavumilia tu, sitakuacha hata mwisho utakapofika. Basi nikawa nina imani kubwa sana na Mungu, nikijua kabisa ninapita, lakini Mungu hatoniacha tu. Nikiwa ninaendelea kumwamini Mungu, nikiwa naendelea kuabudu, maudhuiaji mzuri sana wa vipindi kwenye neno la Mungu, habari za Mungu. Mchungaji wetu pale alikuwa yuko vizuri, na moja wa washirika wake watano tuliookoka kwenye mkutano nilikuwepo na mimi. Sasa pale kulikuwa na mchungaji mwingine ambaye ni msaidizi, ambapo huyo mchungaji mwenyeji baadaye alikuja kumuoa mwimbaji mkubwa sana maarufu hapa Tanzania, na siwezi kumtaja kwa jina, haitakuwa ni nzuri zaidi, lakini kwa wale wenyeji wa mahali huku ninakosema nadhani wanafahamu kabisa. Basi yule mchungaji siku moja akawa amesafiri kwenda Nigeria, akarudi. Alivyorudi alirudi na nguvu ambayo ilikuwa ni nguvu mpya. Yaani kwa eneo lile ilikuwa ni nguvu mpya. Nguvu mpya kwa namna gani? Ile nguvu aliyokuwa nayo mwanzoni katika ulimwengu wa roho ya kuombea watu, yaani kama iliongezeka maradufu, ile karama ya uonaji sasa ikaongezeka maradufu. Anaweza kuambia hata nyumbani kwako umeacha ufagio aina gani, umekula chakula gani, babu yako ni nani, kwa majina yote, na kila siku kila mtu anamuelezea changamoto yake kutokana na yeye mwenyewe anavyopitia. Basi mimi nikawa nimeendelea mahali pale, mchungaji akawa amekuja ametoka Nigeria, anahubiri na kuombea wagonjwa, kuponya wagonjwa, kutabiria watu kama kawaida wake. Watu wanapata magari pale, wanapata wake, wanapata kila kitu wanachokitaka, wanaendelea kupata. Mimi na wagonjwa wanapona. Sasa mimi akili yangu inakuja kwamba wakati huo nilikuwa nikitoka shule ninaenda kanisani, hata kama sijara ninakwenda kanisani. Hapo nyuma, maana ni uchungu sana ulikuwa umenipata, kwa sababu tulistop kidogo, hatukwenda shule kwa muda. Kwa nilipopata chance ya kwenda kusoma tena, nikawa ninaendelea kwa juhudi na nikiwa na juhudi sana na kumpenda Mungu. Ninapotoka shuleni ni moja kwa moja, haijalishi nimekula sijala, ninapitiliza kanisani. Nikawa nimeinuka tena shida moja kwamba nyumbani lazima niache nimefanya kazi zote, nikitoka shuleni nipite nyumbani nipike mpaka chakula cha jioni, alafu niwahi na kanisani. Wakati mwingine ninachelewa, narudi napigwa, kwa nini nachelewa? Naenda kanisani tu, niende kanisani kwa kidogo, lakini na muda wenyewe unakuta hauruhusu, nitapika saa ngapi, nitaenda kanisani saa ngapi? Kwa nikawa napita huku ninaumwa, wakati mwingine napigwa, wakati mwingine yani ikawa katika changamoto. Lakini mimi nikasema kwamba sitakata tamaa kwa habari ya kumfuata Bwana Yesu, maana nimekuwa nikijua kabisa alikonitoa na nikicheza tu adui atanipata. Basi mtumishi yule, mchungaji yule alikuwa mchungaji wetu, akawa akiombea watu, kulikuwa na magonjwa, watu wakifunguliwa pale kanisani, kulikuwa na watu wana kansa, wana magonjwa, na mimi pia ninaumwa vidonda vya tumbo na magonjwa mengine, lakini sikumuona hata mmoja ambaye alipona.
Lakini watu wageni walikuwa wakipona. Kwa hiyo mimi ikanifanya nikasema kwamba leo nataka nijue hawa wageni wanaopona wanakaa wapi, kwa sababu haiwezekani wageni wanapona wanapata magari, wenyeji hakuna hata mmoja. Nikajitahidi sana, nikasema leo sitomwacha mgeni aondoke hivi hivi, nitamfuatilia mpaka nimuhakikishe anapokaa ni wapi, alafu ndipo nitaendelea na habari zangu, maana sitaki kuambiwa tu kwamba watu wanapona alafu sielewi wanapokaa, maana hapa siwaoni wengine wakipona. Nikiwa ninaendelea na uchunguzi wangu, nikasema pamoja na hayo, mchungaji wetu alikuwa ana sifa ya uzinzi sana. Kila msichana aliyokuwepo pale yeye alikuwa anatembea naye, na ushahidi kabisa ulikuwa ukitokea, ambapo kila mtu akitaka yeye kumtongoza kwa kila namna. Hata mimi mwenyewe na umri wangu ulikuwa ni mdogo, lakini nikasema wewe ni mchungaji kweli, umetufundisha Mungu afanye kazi pamoja na wenye dhambi, mbona inakuwa hivi? Kwa habari na mimi ikawa imeishia hapo. Lakini sifa yake ukifika pale, ukitaka kufika wewe uliza tu kwamba kwa mchungaji mzinzi, bodaboda ndio alikuwa anakupeleka kituo hicho. Ikawa ni changamoto kubwa sana kwenye mji ule kwa mchungaji yule na miujiza anayoifanya. Basi mimi nikasema haiwezekani, lazima Mungu amenifundisha kwamba Mungu afanye kazi na dhambi. Inakuwa kwa vipi mchungaji anafanya, yeye mbona anafanya dhambi alafu na Mungu anamtumia ni namna gani? Nikawa namchunguza, namuuliza mchungaji msaidizi, alikuwa anaitwa Richard Mgosi kipindi hicho, nikamuuliza akasema Mungu anafanya kazi na wale wamwaminio, lakini hautakiwi kumsema vibaya mtumishi wa Mungu, mwache umuombee. Nikasema okay, sawa, haina shida. Basi mimi nikasema kwamba ninaingia kwenye maombi, japo ni hospitali, nimeelezwa kwamba usikae na njaa, jitahidi ule kwa sababu na vidonda vya tumbo. Nimepewa masharti mengi na bado nikiwa ninaumwa sana, lakini nikasema mimi kwa namna hii nataka nimuulize Mungu, maana ametufundisha habari za Roho Mtakatifu kwamba ana kiongozi na anatufunulia yote. Basi nikamuuliza Mungu, nikaanza maombi yangu ya kufunga siku 3. Nikafunga, nikawa nipo katika maombi, naomba Bwana Yesu, nataka unionyeshe huyu je, ni mtumishi wako, hiki kinachoendelea ni cha kwako au ni kitu gani? Umesema wewe haufanyi mambo bila kuambia watumishi wako, inaonekana ni nini hichi kinachoendelea? Basi nikawa nimefunga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Na dada moja akaja na ushuhuda, akasema pale kulikuwa na utaratibu umewekwa kwamba ukiwa na ushuhuda unamweleza mama mzee wa kanisa nina ushuhuda. Kwa yeye pale kwenye ibada ana kuintroduce kidogo, anakutambulisha kidogo, akishakutambulisha kidogo kwamba wewe ni nani na una ushuhuda gani. Anaweza akasema kuna mtu fulani ana ushuhuda, labda ameponya magonjwa, ameponya kansa, ameponya kitu fulani. Kwa mimi nikaanza kutambulishwa, yule dada akaanza kutambulishwa kwamba kuna dada anakuja hapa, lakini amekataa kwamba yeye asisemewe ushuhuda wake, maana Bwana akamtendea mambo makubwa. Kwa hiyo huyo dada anayekuja mahali hapa tushangilie Mungu kwa sababu yeye anakuja na ushuhuda mkubwa. Basi yule dada akapanda akafika pale mbele akasema, Bwana Yesu asifiwe kanisa. Watu tukasema amina. Akasema pigeni makofi na vigelegele kwa sababu ya ushuhuda huu.
Watu wakapiga makofi na vigelegele, na mimi pia nikapiga makofi nikiwa natumaini habari njema ambayo inakuja masikioni mwangu. Wala dada yule akasema kwamba he, mchungaji, siwezi kumtaja jina, mchungaji fulani fulani, unataka kuwapeleka watu kuzimu? Wewe jana hatujakuwa wote kuzimu, ukaninunulia na simu ya kuzimu. Leo hii unasema kwamba unawapeleka watu njia ya kwenda mbinguni. Wewe ni muongo tu. Basi mahali pale watu wakamshikilia yule dada, wakamkamata viongozi, wakasema mpelekeni ofisini, maana yule ana mapepo. Yule dada alikuwa anakataa sana kuombewa, anasema mimi sina mapepo, mimi hapa ninaongea na akili zangu timamu. Kwa nini? Kama unataka kuwapeleka watu motoni, tuwaambie tu, lakini wewe hauna habari ya kuwapeleka watu mbinguni, wewe una habari ya kuwapeleka watu kuzimu, tena ni motoni. Basi yule dada alisababisha mpasuko mkubwa sana wa kanisa. Asilimia kubwa sana ya watu waliondoka wakahama, maana walifuatilia matendo ya yule dada na sifa yake na jinsi alivyo, wakawa wameondoka watu wengi sana. Lakini kulikuwa na mtumishi mmoja akawa ametusii sisi tuliokuwepo, akasema shetani huwa anatengenezaga njia kwa ajili ya kupasua kanisa la Mungu, kwa hiyo inatakana tuwe makini. Na mimi kwa sababu nilikuwa nishafundishwa Mungu anaweza akasema hata mara mbili mara tatu, nikasema Mungu, naomba ni wewe urudie tena kusema kwa namna nyingine. Hii inawezekana sijaelewa, lakini naomba useme tena kwa namna nyingine. Basi nikaingia tena kwenye maombi, nikaomba Mungu tena kwa siku tatu, nikiwa nimefunga siku tatu kavu na vidonda vya tumbo hapo, lakini sikusikia maumivu, na nikawa ninaomba, nikaomba, nilivyoomba kaomba sana. Siku ile ya tatu ikiwa ni siku ya Jumapili, mchungaji akiwa anaendelea kuhubiri na kufundisha na kufundisha, akamaliza hapo akaingia kuabudisha. Alivyokuwa mbele akiabudu, na kumbuka wimbo alikuwa akiimba ni ule wimbo wa marehemu Sedekia, ni nani kama wewe Bwana, nani kama wewe? Akaishia ni nani? Mara mtoeni nje Regina na pepo la utambuzi. Kanisa kwanza wakafumbua macho, mtoeni nje Regina na pepo la utambuzi, kuna vitu anaona. Watu wakaja pale. Mimi wakati huo sasa nilikuwa ninaona mbele pale kuna mikono mikubwa mirefu, ina kucha ndefu, afu ina damu kama vile yani ukiwa una nani kuku, ukiwa unamsafisha kuku, zile damu damu zake zile zikupakae kwenye mikono, unaona mikono ile ina damu nyingi sana, ina nani inasambaa pale, afu na giza kubwa linazunguka. Nikawa nashangaa kile ni kitu gani, mbona kuna damu nyingi inazunguka na mikono mingi mingi, vitu gani? Basi nikasema mimi hapana, msinitoe nje, maana mimi niko na ahadi yangu mbele za Mungu, ndio maana ninaomba, labda pengine ndio maana ninaona vitu vingi. Wakakataa kabisa, wakasema mchungaji yule akasema mtoeni nje, kama hataki kwenda ofisini mpelekeni ofisini, kama hataki kwenda ofisini akasalie nje, lakini ndani simtaki akae. Basi mimi moja kwa moja, kwa sababu nilikuwa nimekwenda kuabudu na sina mamlaka yoyote kung'ang'ana, nikatoka nje, madaftari yangu nikayaacha mle ndani, nikawa nasubiria ibada iishe, nichukue daftari zangu. Ibada ilipokwisha, nikachukua pochi yangu nikaondoka, nikarejea nyumbani. Nikasema kweli Mungu umesema, kwa sababu nilikuwa sijaelewa, kwa sababu pepo azidiwe nguvu na Mungu ni kitu kisichoingia akilini. Afu yeye akiwa ni mchungaji, mimi ni mshirika wake na nimepokea mikononi mwake, sioni kama inaniingia kwenye akili yangu. Basi kwa Namna hii naona kwamba kabisa kuna mazingira mengine ambayo yanayoendelea, kwa sababu si kitu chepesi. Yeye ni mtumishi, aliniambia mimi nikaabudu nje, nina pepo la utambuzi, kuna vitu naviona. Je, huyo Mungu ni zaidi ya pepo? Huyo Mungu si zaidi ya pepo? Basi nilivyo rudi nyumbani, nikaingia magotini, nikamwomba Mungu, nikasema, Bwana Yesu, sielewi nitaenda kuabudu wapi wakati huu. Ushauri wa wazazi wangu nikaabudu, watanishauri nikaabudu ambako mimi najua kwamba huko siwezi kupata kile ninachokitaka. Je, nikaabudu wapi? Nipe direction ambayo naweza nikafuata ili kuendelea kuabudu wewe Mungu. Ndicho nilichoomba. Nikiwa wakati huo nimeshachoka kuomba jinsi ya uponyaji, kwa sababu mtaa ule nilikuwa nimefahamika sana kwamba ni mtoto nayeomba, ni binti nayeomba. Nikawa naletewa wagonjwa, naombea, wanapona wengine, lakini mimi bado naumwa hapo sana, nikiwa bado ninaumwa sana tu. Nikawa nimeshafika mwisho wa akili zangu wa kuomba, bali nikisema, Mungu wewe unajua ni wapi utakapo nipelekea na ni wapi, njia gani unayoniandalia nielekee. Basi muda si mrefu nikawa nimepata direction na mwongozo wa Mungu namna mahali pa kuabudu, nikawa nimeanza kuabudu hapo, na nikawa kulikuwa na mkutano, ulikuwa ni mkutano ambao ulikuwa ukifanyika kwa mwezi huo. Ule mkutano ulikuwa wa kufundisha kumsifu Mungu, namna ya kumsifu Mungu tu. Nilikwenda kwenye mkutano ule, ilikuwa imeniingia roho mbaya sana, roho mbaya ya hofu ya kifo. Nikawa ninaogopa, naogopa kufa sana. Kila ninapokaa nawaza kufa, nikifa itakuwaje, nguo zangu atavaa nani, akili yangu, saikolojia yangu ikawa inawaza kufa tu. Na wakati mwingine najitia moyo, nasema Mungu unaweza, kutokana na magonjwa nilikuwa naumwa, msaada siupati, msaada wa kitabibu, ninapimwa leo naambiwa kuna ugonjwa huu, kesho nikipima sina tatizo. Ni wakati bado naumwa, kwa ikawa nimeshafika tamati mwa akili zangu na nawaza. Wakati mwingine najitia moyo kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu yakinipa nguvu, ninaendelea mbele. Wakati huo wazazi wangu walikuwa wamepanga kwenye nyumba moja, na historia ya nyumba ile ilikuwa kwamba aliyekuwa mwenyeji, mwenye nyumba, baba mwenye nyumba wa nyumba ile alikwenda kumloga mtumishi wa Mungu. Mwanamke mmoja alikuwa mwana maombi, alikwenda kumloga, na alipofika nyumbani kwake, huyo mama alikuwa ameshaomba, Bwana, huyo mtu ambaye anazoea kunitesa, naomba leo unidhihirishie na umtese wewe mwenyewe, maana amezidi kunitia katika huzuni. Kwa hiyo baba alipokwenda mahali pale alishindwa kubanduka, alinasa pale pale na akaita mke wake akamwambia kwamba mimi ninaona hapa nitakufa tu, kwa hiyo ninachokusihi asije mwanangu, nitie mwanangu, na mwanaye akaja akiwa ni baba mwanajeshi tu mstaafu, akaja akamwambia kwamba nakupa maagizo kwenye nyumba hii, usije ukapangisha Mkristo hapa, nyumba hii ni kupangishwa ni Muislamu tu, usije ukapangisha Mkristo. Basi mahali pale yule baba akawa ametoa agizo hilo kutokana walizika ng'ombe mzima mzima, wakatoa makafara ya watu. Nyumba ile ilikuwa na mazindiko makubwa. Ninacholengeshea hapo kukuambia ni kwamba baada ya baba huyo kufa, historia ya nyumba hiyo alibaki nayo mtoto wake, ambapo huyo mtoto wake alikuwa akisimamia nyumba pamoja na mama yake. Na wazazi wangu walipofika mahali pale walielezwa kwamba nyinyi ni Wakristo, wakasema ndio, lakini sisi ni wa namna fulani. Wakaambiwa kwamba kwa sababu ni Wakristo aina fulani hiyo, basi ruksa kukaa mahali hapa.
Tumekaa kwenye ile nyumba. Siku moja nikiwa natoka katika kipindi cha neno la Mungu, ikiwa jioni tu ninarejea nyumbani. Nikiwa nimerejea, nikaangalia mlangoni, nikaona kuna karatasi ilikuwa imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Nikaangalia, nikasema ngoja nicheki na mahali pengine. Nikatazama na sehemu nyingine, nikakuta napo kipo. Nikaangalia nyumba yote, nikakuta vipande vipande vimewekwa katikati ya mlango, katikati ya madirisha. Nikavichukua, nikasema hii Yesu, mimi ninachoma moto leo. Nikachukua mafuta, nikaomba, nikasema nateketeza, kama ni kitu chochote nakiteketeza, kikaungue, kikaangamie, ninakiteketeza kwa jina la Yesu. Nikachoma zile karatasi. Mpenzi mtazamaji, kumbe nilikuwa nimejitengenezea tatizo, na wakati huo bado nikiwa ninaumwa. Muda mfupi baada ya kuchoma, bibi yule akaja akamwambia mama, mwanao, akamwambia mama kwamba nakwambia mwanao hatoishi, hatoishi kabisa. Mama anabaki anashangaa, kwani kuna kitu gani? Kabidi kapigia simu watoto wake wote, watoto 14, kapigia simu watoto wake pale, akamwambia kuna kikao jioni. Walipokuja jioni wakakaa kikao, yule mtoto wake ambaye aliachiwa dhamana ile nyumba akaanza kulia, na mama mtu analia, presha imepanda mpaka anaanguka, anasirai, wanampepea, anaanguka tena, analia. Watoto wake wengine wakawa hawajaelewa, wakasema kwani shida ni gani mpaka mtu unazimia namna hii? Yule mama akasema kwamba shida ni mwanangu ameachiwa dhamana ya nyumba na kaka yenu aliwachiwa, kwa mtoto huyu kuna vitu kafanya ndio maana mpaka inakuwa hivi. Sasa mimi nikawa sijaelewa ni vitu gani nimefanya, sijaelewa sasa nimefanya nini, sijui. Basi nikiwa katika hali ya kuwaza nini mimi nakutana nacho, muda huo huo mama akaja. Alipofika yule bibi akamwambia kwamba mwanao, ninachokueleza mwanao lazima atakufa tu, kwa sababu kuna vitu ambavyo majini humu mengine yamekimbia na mengine kayateketeza. Kwa hiyo siko tayari kuvumilia, sipo tayari kuvumilia kutokana na hili linaloendelea. Kwa hiyo ninaita wanangu ambao ni mastazi, na leo hii vile vilivyokimbia tunataka tusome Albadili hapa ili kusudi yale aliyoyaua na wale waliokimbia iwe ni malipizo. Basi akawa ametangaza mahali pale kwamba lazima mwanao atakufa, lazima mwanao atakufa, na tangazo likawa limeenea mahali pale. Bibi na watoto wake, waandishi wa habari wakaja mahali pale, maana ilikuwa ni tafrani kwenye mtaa ule. Mama akiwa amekata albii, akiwa anazungumza kwamba mwanangu akifa itakuwa ni tatizo kubwa sana, yani mimi lazima tu tutafikishana mbali. Kwa hiyo mimi wakati huo nasikiliza, nipo najifikiria kwamba kwani ni nini nilichofanya, na wakati huo kama nilivyokueleza, nikiwa ninaumwa sana, vidonda vya tumbo, magonjwa mengi, kupumua kwenyewe ilikuwa ni shida kutokana na ngozi ilikuwa imeziba kwenye pua, na hali ambayo ilikuwa hata madaktari walikuwa wakishangaa magonjwa tofauti. Kwa hiyo wakati huo nikaanza kuomba, nikaingia ndani nikasema, Mungu uliye hai, naomba unisaidie, maana sielewi nitafanya nini. Nikiwa nipo katika maombi, nikaletewa kitabu, kikaja kimeandikwa Kiarabu, kwa lugha ya Kiarabu, kikajifunua kurasa, ikafika kurasa fulani, nikasikia sauti ikiniambia kwamba itilia damu ya Yesu. Nikaitilia damu ya Yesu, nikawa nimemaliza hapo. Nikawa nimetoka nje. Natoka tu nje, kuna dada mmoja ambaye tulikuwa tukiabudu naye akaniambia, Regina, mimi nilikuwa kwenye maombi, nimeona kitabu kimekuja namna hii na hii, nikamwambia nitilie damu ya Yesu. Kwa Namna hivyo ndivyo nilivyoona, na mimi nikawa nimemueleza kwa, akaniambia kwamba jitie nguvu tu, Bwana Yesu hatokuacha, yupo pamoja na wewe. Wakati huo yule bibi akiwa amewaita watoto wake, na muda mfupi hapo ilikuwa ni saa 12, nikaona mashehe wamekuja na kuku na nazi na kipande cheupe cha kitambaa, wakaja nacho mpaka pale, wakachoma udi, wakafanya dua zao walizofanya, wakauliza jina lake anaitwa nani, akawatajia. Alivyowatajia wakasoma dua pale, akachinja kuku, akapasua nazi, wakaandika jina lake kwenye kitambaa, na mila hiyo ikiwa ni jioni ya saa 12. Kwa baada ya hapo, yule bibi akawa anatangaza kwamba huyu mtoto ni lazima atakufa tu, hawezi kuua vitu vyangu, vingine vimepotea, tujui vimekwenda wapi, na mwanangu kwa sababu yeye ndio aliyekabidhiwa madaraka ya nyumba hii, kwa hiyo vilivyokimbia vinasema lazima vitamla yeye mwenyewe. Kama visipomla yeye, basi huyo aliyeviteketeza ndiye akifa, ina maana ndio pona pona ya mwanaye. Kwa hiyo mimi nikawa nafikiria ni jambo gani ndio nikuta. Basi nikiwa katika hali hiyo nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu asante, najua wewe kila jaribu lina mlango wa kutokea, na hata ninapoumwa na watu wanakuja ninaombea wanapona, alafu mimi bado naumwa, upo mlango wa kutokea. Sasa muda si mrefu yule bibi akiwa ametangaza kwamba utakufa, hautaweza kuamka kwa siku hii ya leo. Mimi nikawa nimeingia ndani, nimefika jioni, nimeenda kulala. Asubuhi saa 11 akamfuata mdogo wangu akamwambia kwamba akagonga hodi pale mlangoni akitaraji mdogo wangu atakwenda kumfungulia mlango. Nikaenda kufungua mimi mwenyewe mlango. Alichoongea na mimi akasema haujakufa tu, akawa ameondoka nje. Baada ya kuondoka nje, akamfuata mama yangu akamwambia kwamba naomba unisamehe kwa sababu ya hichi nilichokifanya. Si kwamba nimefanya, nilikuwa nawaza nini? Nilikuwa nawaza kwamba mwanangu, kumuokoa mwanangu, maana ni mwanajeshi mstaafu, ninamtegemea, ndo anayenitunza na ni mwenye huruma, na yeye ndio ameachiwa dhamana ya nyumba hii. Kwa sababu hiyo atakufa na nitakosa msaada mwingine, ndio maana nikawa nimeamua kwamba bora nifanye hivi ili mwanangu aweze kupona. Kwa mimi nilipotoka nje tena, yeye bibi akaniambia kwamba kwa namna hii, kwa sababu shetani wako anakulinda namna hii. Yule dada tulikuwa tukiabudu naye akasema sio shetani, huyo ni Bwana Yesu. Akasema kwa namna hii, kwa sababu huyo Yesu ndo amekulinda namna hii, yani na mimi niko tayari kuanzia leo nipeleke unakoabudu, niende nikampate huyo Yesu aweze kunilinda, maana nilichokuwa nakutana nacho ni kitu kikubwa, hata siwezi kuelezea. Basi wakati huo,
Hebu niambie, ulikuwa unaabudu kanisa gani hapo? Ulikuwa na wapi na ulikuwa unaabudu wapi?
awamu ya kwanza kama nilivyokuwa nimesema, nilikuwa naabudu kwa mchungaji ambaye alimuoa mwimbaji maarufu tu hapa Tanzania, na nikawa nimeondoka, na baada hapo nikawa nimeabudu kwenye kanisa moja la Askofu Mapamba, Sasel Mapamba.
Na Askofu Mapamba.
Yeah.
Linapatikana wapi lilikuwa kanisa?
Kanisa hilo linapatikana Ukonga, Ukonga Mombasa.
Konga. Okay, kwa hiyo ndio ulimpeleka ule bibi kule kwenda kuokoka.
Yule bibi nilimpeleka pale karibu kulikuwa na Katoliki Charismatic. Ilikuwa Charismatic wanauamsho, wanauamsho, maana yeye alikuwa hawezi kutembea kwa umbali mrefu sana.
Kipindi hicho wanaamsho. Sawa. Kwa hiyo yeye wewe ulikuwa ulimpeleka pale Charismatic Uamsho mara ya kwanza.
Ya uamsho mara ya kwanza.
Mm.
Kwa hiyo na huyo bibi naye akawa ameendelea, tukaendelea vizuri na akawa amefundishwa, akawa ameokoka, maana ni familia ya Waislamu.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hapo ikawa imekuwa ni sababu ya wazazi wangu tena kuokoka, na wao baada ya kuona jambo hilo kwamba yule aliyokuwa ametengeneza mazingira ya kuniangamiza mimi kwa bila hatia, na wao wakawa wameona kwamba kumbe Mungu anaweza.
Mm.
Kwa Kutoka hapo nikawa sasa nimebaki na jaribu moja ambalo lilikuwa ni la ugonjwa. Nilikuwa ninaumwa magonjwa yalikuwa yakinitesa. Sasa kipindi cha mkutano kwa unaendelea,
Ule ule charismatic au ulikuwa ni mwingine sehemu nyingine?
hapana, ilikuwa ni sehemu nyingine kule nilikuwa naabudu mimi sasa.
Mm.
Wakawa na kuna mkutano ambao ulikuwa unafundisha namna ya kumsifu Mungu.
Mm.
Kwa walikuwa wanafundisha namna ya kumsifu Mungu, unatakiwa umsifu Mungu, uangalie jinsi miti ilivyo, wanyama walivyo, vitu yani dunia ilivyo, kwamba hivi je, wewe ungeambiwa kwamba uoteshe mti, yani so upande, yani tengeneza kisababishi ambacho kinaweza kikaotesha mbegu mpaka ukawa mkubwa ukaumlisha ukawa yani namna hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwamba sasa kama je hauwezi, afu jitazame na wewe mwenyewe kwamba unaweza kupanda nywele, yani ukajiwekea nywele labda ni kwenye mkono ikaota, haiwezekani.
Mm. Mm.
Kwamba je umsifu Mungu kwa kuwa yeye matendo yake ni ajabu. Walifundisha sana.
Mm.
Na wakati huo nikatoka pale nikawa nafikiria kumbe Mungu ndo yuko namna hii, kumbe naweza nikamsifu Mungu kwa namna hii.
Mm.
Usitazame yani matatizo ulionayo, usitazame shida ulizo nazo, usitazame changamoto ambayo yamekusonga wewe, msifu Mungu ukijua kwamba Mungu ni mkubwa, yeye ameumba mbingu na nchi hapo bila nguzo.
Mm.
Yaani utazame matendo yake tu namna hiyo, nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo nikarejea nyumbani, hakika nikamsifu Mungu kweli kweli, yani nilimsifu Mungu mpaka nikaona nikiwa nyumbani.
Mm. Ukiwa nyumbani. Mm.
Nikamsifu Mungu mpaka nikasema kwa kweli, kwa kweli leo hii sifa zangu zimefika mbele za Mungu.
Mm.
Yaani tangu siku hiyo nilitoka pale, kwanza sikuelewa kwanza nilipona lini.
Mm.
Kutoka baada ya kumsifu Mungu wiki lile la mkutano ulivyoisha, nikaja kushtukia mimi mbona nilikuwa na vimbe fulani zinasumbua kwenye pua zimeziba, vidonda vya tumbo, typhoid, yani moyo ulikuwa unanienda mbio, muda mwingine naanguka tu nazimia, wanasema si pressure.
Mm. Mm.
Nikasema mbona sioni shida yoyote.
Mm.
Kabidi mama akabaki anashangaa. Tukaenda hospitali ya Amana tena, maana ndiko kulikuwa nimepimwa kwa awamu ya kwanza.
Mm.
Wakacheki wakasema hakuna tatizo lolote, maana ilikuwa kuna ugonjwa ambao ulikuwa yani umetokea ni kama ni ajabu, hata madaktari walikuwa wanashangaa. Kwa hiyo ikawa nimemtukuza Mungu na nikaona hakika kumbe kumsifu Mungu, Mungu anaweza.
Mm. Mm.
Kwa mahali hapo nikawa nimepona na nimeweza kuendelea na maisha mengine na maisha ya Kristo.
Maisha ya Kristo. Mm. Kwa hivyo kufika hapo ulipoponywa na uliendelea na ile kanisa lililotoka kwenye mkutano au ulifanyaje?
Niliendelea na hilo hilo kanisa, nilitoka kwenye mkutano, nililotoka hapo kwenye mkutano, na ni baba yangu wa kiroho, wakati huo alikuwa mchungaji, sasa hivi amesha ni askofu, matawi mengi Tanzania, Kongo, mahali kote.
Mm. Mm. Na matawi mengi. Askofu Mwampa
Anaitwa Askofu Stanley Mapamba, ambapo kwenye Channel 10 yupo ukimtazama.
Mpamba. Sawa sawa.
Kwa hapo nikaendelea kumtumikia Mungu. Nilipomtumikia Mungu kwa namna hiyo, siku moja nikawa nipo nimesikiliza redio, nikawa natamani sana kuimba.
Mm.
Nikawa nasema mimi natamani sana kuimba, maana nilikuwa naimba kwenye kwaya.
Mm.
Nikasema natamani sana nije niimbe mwenyewe.
Mm. Mm.
Siku hiyo nikamsikia mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Chavala, ilikuwa ni BCC kwa Gamanywa, Askofu Sylvester Gamanywa.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo akawa amenipa connection na watu wa mahali pale, nikawa nimefika. Wao walikuwa wameanzisha huduma moja ya kuinua vipaji vya waimbaji.
Mm.
Kwa mimi nilipofika moja kwa moja nikawa nimeelekezwa mahali pa kwenda ambapo ni system ya kuinua vipaji.
Mm.
Kwa ni sehemu moja kulikuwa inaitwa City Harvest Ubungo, kulikuwa wanakutana waimbaji wote wa nchini Tanzania na wa nyimbo za Injili na walimu ambao walikuwa wanafundisha muziki kutoka South Africa.
Mm. Nyimbo za Injili. Okay.
Kwa walikuwa wanatufundisha pale, na siku moja kukawa na shindano tena la kuimba, anayeweza kufanya vizuri ili kuweza kushinda na ile nani programu walioanzisha iweze kufika mbali.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo katika ile shindano moja kwa moja na mimi nikawa nimeshinda, Ni tulikuwa tunaimba, yani sio wimbo wako, unaimba wimbo wa labda mwimbaji fulani au wa bendi fulani, ukaurudia yani vile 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 kwa sauti ile ile na kwa
Mm.
program ile ile kama vile vile alivyofanya.
Kama vile vile alivyofanya. Sawa sawa.
Kwa hiyo tukafanya hivyo kwa awamu ya kwanza, nikawa nimeshinda, na baadaye nikawa nina wimbo wangu nikawa nimefanya pale, nikawa nimeshinda.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeambiwa hapo nitapata sapota ya kuendelea hapo na kufanya kazi ya Mungu.
Ndio. Okay. Okay.
Lakini ilitokea tu shida ambazo zilikuwa ni shida binafsi. Mimi baada ya kuona haitakuwa nzuri sana, nikawa nimeacha hapo, nikasema kwamba nikapigia watu mbalimbali ili kusudi kunipa
Mm. Mm. Mausia, ushauri.
mausia, ushauri nifanye nini ili niweze kuendelea na huduma. Wengine waliniambia kwamba peleka barua kwa mbunge, peleka barua kwa diwani, mahali mbalimbali, wapigie watumishi mbalimbali.
Mm. Mm.
Nikapigia watumishi mbalimbali sana, wengi, kila mtu alikuwa na hoja yake, wengine, kila mtu alikuwa akiongea jinsi anavyoweza mwenyewe. Lakini ikafika wakati nikasema nimechoka, niache tu.
Mm.
Lakini mtumishi mmoja ambaye alinitia moyo ni mchungaji Florian Katunzi, aliniambia kwamba nitakusupport nyimbo mbili.
Mm.
Baadaye siku hiyo akasema kwamba nimeingia kwenye maombi, nimeonyeshwa muda bado, muda ukifika Mungu mwenyewe atakutafutia mlango na utafanikisha.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wewe tulia tu. Ilikuwa ni ngumu sana kusikiliza, maana mimi nilikuwa nimeshajiwekea kwamba kwa muda huo nilikuwa nasema nifanye hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimejitahidi kupambana kwa uwezo wangu na nikawa nimeshindwa kufikia malengo.
Ndio. Endelea tunakuja.
Na muda fulani ulipofika, nikiwa mahala pamoja kwenye redio moja hapa nchini, kuna mtumishi wa Mungu akanitafuta, akanipigia simu, akaniambia kwamba mimi nipo tayari kusapoti kufanya kazi ya Mungu pamoja na familia yangu, tupo tayari kabisa, bega kwa bega tutakuwa pamoja na wewe, maana hicho tumesikia kikisemwa mioyoni mwetu. Kwa hiyo wala usihofu, usiwe na mashaka, tupo tayari pamoja pamoja kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo nikaendelea kwa mahali ya huduma, nikawa nimemwona Mungu naye akinitokea kwa namna hiyo. Kumbe nikajifunza kitu, kumbe unaweza ukang'ang'aniza jambo ambalo halijafika muda, lakini muda wa Mungu ukifika, ni baraka za Bwana zenyewe ndizo zinazoweza kukutafuta, sio wewe ukazitafuta. Wewe ukafanya juhudi, lakini kama muda hujafika utafanya juhudi na matokeo yanakuwa hasi. Lakini muda wa Bwana ukifika, ni muda wa Bwana ukifika, baraka ndizo zinazokutafuta. Kwa mahali pa huduma ilikuwa ni namna hiyo. Sasa kuna kitu kingine hapo naweza nikakwambia, jambo moja ambalo liliendelea kutokea kwenye familia yetu. Wakati huo huo niko naendelea na huduma, shetani naye akawa anazidi, kwa sababu jinsi shetani alivyo, wakati tamaa, kila siku anatengeneza system ya namna gani aweze kukufikia wewe ambao unasema umemshinda. Kwa anatengeneza mazingira namna gani huyu mtu niweze kumfikia. Siku moja maisha huku kwenye familia yetu sasa, kama nilivyokueleza, maisha yalikuwa duni mpaka tukawa tunakwaruza pesa kwenye mchanga shilingi 100 100, 200 ili ziwe nyeupe tukanunua unga. Maisha yakawa yamebadilika kutoka hatua ile iliyokuwa ngumu na kwenda hatua nyingine, ambapo mama akaweza kufungua biashara na akawa anahitaji watu wa kumsaidia, na wakati huo mimi nilikuwa ninaendelea na kusoma na wadogo zangu wakawa wanaendelea na kusoma, kila mtu kwa hatua yake. Sasa ilifika ni muda ambao mimi niko chuo, muda nikawa nasomea chuo cha unesi. Sasa kwa muda huo tukawa tupo tunaendelea na masomo, yaani mama akawa anahitaji mtu wa kumsaidia kwa ajili ya kukaa na mtoto Pale nyumbani. Akawa amepigia simu wajomba zangu huko, akawa ameambia kwamba mimi nahitaji mtu ambaye atakayeweza kunisaidia ili kukaa na mtoto nyumbani. Kwa wakawa mtafuta msichana huko, akawa amerejea kutoka huko kijijini akaja Dar es Salaam. Na siku aliyofika, alifika alienda kupokelewa stesheni akiwa hana begi, ana ndala zote za mguu wa kulia. Kwa alipofika nyumbani tukamuuliza, wewe imekuwa vipi kutoka huko Tabora mpaka huku, alafu umekuja hauna begi la nguo na ndala zote zipo za mguu wa kulia tu, alafu amejifunga kanga tu na yeye yuko tu lafulafu tu. Sasa tukawa tunajiuliza, akawa amesema mimi nilipofika pale Tabora mjini pale nimeibiwa nguo zote, nimechukuliwa mpaka na ndala. Kwa hiyo hizi ndala nimechukua ni zile zilizokuwa zimebaki mle katika waizi wanazoiba, walizobakisha mimi ndo nimeweza kuchukua. Kwa hiyo sisi tukawa tumemwamini kutokana na maelezo yake alikuwa ameeleza, hatukuweza kuelewa zaidi kiundani kwamba ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Siku zikawa zimepita kama siku tatu, tukaanza kuona mazingira ya nyumbani yanabadilika. Yaani ikifika jioni mnasikia sauti za ajabu ajabu zikilia, zikilia, unasikia watu wanacheka, hamuwaoni. Tukaanza kufikiria kwani ni nini kinachoendelea? Kila mtu anajihoji kwenye ufahamu wake, ni kitu gani kinachoendelea? Hakuna aliyeweza kumuuliza mwenzake. Sasa mimi kuna nguo zangu zikawa sizioni, niliziweka, ni ilikuwa ni jioni tu tulipoenda kulala, na tulikuwa mimi na mdogo wangu ambaye wa kike na yeye. Nimeweka pembeni, naangalia sizioni. Asubuhi nikaanza kutafuta, ilikuwa nikatafuta sana mpaka kesho yake. Kabidi siku ya pili ile tulipoamka tu nikauliza, hivi alikuwa anaitwa Rehema. Rehema, hivi nguo zangu hapa niliziona ziko wapi? Niliziweka hapa. Akasema hapana, sijaziona. Kisha akaniambia angalia nyuma yako. Nikaangalia nyuma pale kwenye mlango, nikaziona chini katikati ya mlango. Nikamwambia sasa, nimejifunza kwamba huyu, nikawa nimejua moja kwa moja huyu iko shida. Nikamwambia imekuwa kwa vipi mpaka zimekaa hapo? Unaweza ukanieleza mdogo wangu? Akaniambia unataka nikueleze? Nikasema nieleze, imekuwa vipi? Akaniambia dada, niomba funga mlango kwanza, alafu nitakueleza, ila chonde usimwambie mama wala baba. Nikasema sitoweza kumwambia. Kwa hiyo akaanza kunieleza, akaniambia mimi mama yangu hana asili ya kibinadamu sana, alafu mimi hivi unavyoniona nina nafsi ya chatu, nipo ni mtu lakini nina nafsi ya chatu, ana nafsi ya chatu.
Ana nafsi ya chatu.
Mimi mama yangu alikuwa hana mtoto, alikuwa hana mtoto kwa muda wa miaka 10. Kwa alipokuwa hana mtoto akaenda kwa mganga eneo moja inaitwa Sumbawanga, akawa amepewa dawa, na hizo dawa akaambiwa kaoge njia panda. Alipoenda kuoga njia panda, kwa muda huo alipotoka pale njia panda, alitoka akiwa mjamzito. Kwa hiyo akarudi nyumbani na miezi 6 nikazaliwa mimi. Na mimi sina utofauti, akanielezea sina tofauti na yule Zinduna ambaye aliimbwa kwenye nyimbo ya Bahati Bukuku. Yule sema utofauti wake yeye na mimi, yeye alizaliwa na meno, mimi sikuzaliwa na meno, ndio tofauti wake. Kwa mimi nikawa nimekaa kwa umakini kwa kumsikiliza. Akaniambia kwamba ila naomba dada usimwambie mama wala usimwambie baba. Nikamwambia sitaweza kumwambia. Akasema lakini na hiyo si kichwa kinaniuma hapa. Nikachukua mimi panado nikaiombea nikampatia. Nilipompatia ile dawa, ndipo pale akaanza kupiga kelele. Akaanza kupiga kelele, akasema dada, kwa nini umenipa dawa? Kwa nini umenipa dawa? Sasa mimi pale nikawa nimeona kelele zimezidi, nikawa nimeita watu kwa ajili ya msaada. Wakaja mle ndani akiwa anapasua pasua vyombo, akiwa anapasua vyombo, mapepo yakawa yamempanda. Kwa hiyo ikawa ni fujo mle ndani. Baadaye wapo wazazi wakiwa hawapo, baadaye akakaa sawa. Lakini alipokaa sawa akaniambia kwamba dada, naomba usimueleze mama wala baba kuhusiana na hicho. Nikamwambia sitoweza kumueleza. Akaniambia hapo mengi sana naweza nikakueleza.
Naweza nikakueleza kutokana na nilivyo mimi.
Mm.
Nikasema okay, sawa, utanieleza tu, wala usijali wala jambo lolote. Kumbe mimi sikujua yeye alikuja, alikuwa na lengo lake.
Mm.
Lakini yule mtoto pale nyumbani alikuwa amepata kibali sana, kwa sababu ilifika wakati ambapo
Mm. Mm.
anaingia ndani, maana baba wakati huo sasa alikuwa anafanya kazi, kuna sehemu moja alikuwa wanarudi na viroba vya sukari, bidhaa nyingi anarudi nazo, anachukua vitu sijui anavipeleka ni wapi, alafu anasema mama, dada Regina kachukua vitu kawagaia watu, vyombo anapasua, anaenda kuchimba mahali anafukia, anasema kapasua vyombo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mimi naweza nikafika mahali nikagusa tu chombo tu kikapasuka, akawa kumbe kuna vyombo vingine kashavipasua.
Mm.
Anasema kapasua vile vyombo vyote.
Mm.
Kwa na mama bila uelewa alikuwa anampenda sana. Alikuwa anampenda sana kwa sababu alikuwa na adabu sana. Yaani akimwona mzazi anarudi, akimwona mama anarudi, anaenda kumpokea kwa shangwe kubwa, anamwambia pole mama za huko, mama wangu pole, anamwandalia maji pale ya kuoga, anamuuliza mama, nikuandalie maji ya moto au ya baridi.
Mm.
Yaani sasa ile alivyokuwa akifanya, mama anasema yani watoto wote humu ndani hamna akili kabisa. Mtoto mwenye adabu ni huyu ambaye anajali.
Mm.
Unaweza ukazaa mtoto na asikujali, lakini mtoto mwingine tu akakujali namna hii. Kwa hiyo mtoto yule alipata kibali sana pale ndani kwetu.
Mm.
Kwa mimi wakati mwingine alikuwa mimi nikitoka chuo narejea kanisani. Fika kanisani, sasa muda tunaotoka kule kanisani unakuwa ni umekwenda, maana saa 12 mpaka ufike kule nyumbani kwa inatumia kama dakika 45.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni giza linakuwa lishaanza kama kuingia. Kwa yeye anaenda kumweleza mama, mama, dada alikuwa mahali fulani, nimemuona hivi na hivi. Anaeleza nimemuona na watu fulani. Mama sasa ile habari ambayo ikipokea bila yeye kuchunguza ni kwa vipi, anachukua ni fimbo nyingi sana, ananipiga, ananipiga, yani anaweza kukusanya fimbo zinaweza ikafika mpaka 30, ananipiga nazo zote mpaka zikaisha.
Mm. Mm.
Na hapo hiyo labda inawezekana ikawa asubuhi tu, bado jioni, bado mchana, nikawa naambiwa kwamba nikirudi kutoka shule nipike nyumbani, nikapike, alafu nishapika ndo niende kanisani, na nikirudi nirudi mapema, mtoto asilale bila kula.
Mm. Mm.
Na wakati huo yule yupo kule alikokuwa anafanyia kazi, anaweza akarudi tu na akaendeleza.
Mm. Mm.
Lakini hayo yote ilikuwa kwamba mama na baba walikuwa wamemuona binti yule kwamba ni mwema sana, maana hata wadogo zangu wengine wanaofuatana na wa kiume, lakini alikuwa ameonekana yeye ni mtoto bora kuliko wengine, maana alikuwa na adabu sana.
Mm.
Kwa hiyo ilipelekea kupata changamoto ya pale nyumbani kuishi kwa shida na kuanza kuwaza kwamba huyu mtoto ni nini.
Mm.
Nikakumbuka nikasema hapana, hii itakuwa kuna shida. Nikazidi kuwa karibu naye, sikuonyesha kwamba tofauti.
Mm.
Nikaa karibu naye. Siku moja nikamwambia, mama, nataka uniambie kitu kimoja, nieleze, kwani wewe ni nani na unafanya nini? Wakati huo alikuwa hana hata mwezi tangu afike pale.
Mm.
Sasa tukiwa kule kwenye mgahawa, na mama alikuwa mfanyakazi.
Alikuwa mfanyakazi. Eh?
Kwa kule mama alikuwa amefungua kama grocery, anauza pale vinywaji, chakula.
Mm. Mm.
Wafanyakazi wengine alikuwa na uwezo wa kuuza ndoo mbili za supu kwa siku moja, viroba viwili vya ngano na vyakula, anapika nani wali labda kilo 25.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa anaingiza ni pesa nyingi sana. Sasa wafanyakazi walikuwa wanapika wanaondoka, ni wadeni wanaondoka na kuja, lakini yule alikuwa tunakaa naye nyumbani, kwa ndio alikuwepo kule, akiwa yeye kazi yake ni kuachia wateja supu.
Mm. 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 Mm.
Sasa kimbembe kikaanza kule kazini kule alipokuwa anafanya, akienda anakula nyama za wateja zile, afu anawaambia kwamba haya, nipe 1,000 yangu, wewe chukua hizi hapo kama ni tatu, afu nipe 1,000 yangu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mteja akikataa akisema siwezi kukupa mimi hela umekula wewe, anamwambia tutaonana baadaye.
Mm.
Mtaa ule akawa amepata maarufu kwamba anawafuata watu usiku, anaenda kuwakaba mashingo.
Mm.
Kwa hiyo sifa ikawa imeshaharibika, na pale Wateja wakawa wanaanza kukimbia, wanamwambia mama, huyu mtoto wako huyu ana shida.
Mm.
Mama anasema mnanisingizia.
Mm.
Yeye anasema mama, hapana, unajua hata Yusufu alikuwa na ndoto, ndio maana ndugu zake wakawa wanampiga wakamuuza Misri.
Mm. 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 Mm.
Hii watu wananichukia tu bure, kwa sababu mimi ni mtu naipenda kufurahi, naipenda kucheka na watu, kwa hiyo wamenichukia tu bure.
Mm. Mama akawa anasema ah, okay.
Yeye msichana akawa kwa mimi nikaona, nikawa nimemweleza, nikamwambia Rehema, nataka leo niambie mdogo wangu kwa uzuri kabisa, mimi dadako sitaweza kumwambia mtu yoyote humu ndani zaidi tu, nataka na mimi nijifunze vitu kutoka kwako, au wewe unaweza ukanisaidiaje na mimi tukawa tupo pamoja na wewe huko uliko, nataka unieleze.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia dada, naweza nikakueleza, lakini unaoongea naye mimi hapa sio mimi, nina nafsi ya chatu kama nilivyokueleza, alafu mimi sio mtu wa kawaida.
Mm.
Wewe unanichukuliaje umri wangu ulivyo? Mimi siwezi kukueleza yote, lakini naweza nikakueleza tu kwa sehemu. Maana nikikueleza hata hao watu mnaosikia wanacheka usiku hawana shida na nyie, ila wana shida na mimi tu, ni majini yananifuata mimi, hayana shida na nyie. Akawa amenieleza kwamba yeye bibi yake ndo anayemfuataga pale,
Mm.
anampeleka, anaondoka na farasi, anafika huko kwa wachawi wenzake, na alafu yeye akiwa na kitu kikubwa anapaa, anaweza kumuua mtu yoyote kwa muda wowote anaomtaka.
Mm.
Kwa akaniambia yeye hapo amekuja kwa kazi, lakini hana kazi yoyote, hana mpango na mtu yoyote. Akawa amenificha, akaniambia hana mpango na mtu yoyote, yupo na kazi yake tu iliyomleta huku.
Mm.
Basi mimi nikawa nimemweleza baba, nikawa nimemwambia baba, lakini huyu mtoto wewe unasikia kwanza baba kabla ya kumweleza akawa amesema kwamba hivi, jamani, mtu tunaomba usiku, tu tunasali usiku, maana tunasikia vishindo yani vinalia kuna nyumba, mara unasikia, mimi jana nimesikia naitwa chooni, lakini sijamuona mtu.
Mm. Mm.
Sasa tunaomba, tukawa tunaomba, nikamwambia baba, lakini unafahamu kwamba huyu Rehema ni hayuko vizuri.
Mm.
Akawa amesema inawezekana ni kweli hayuko vizuri. Akasema lakini mama amekuwa ni mtu ambaye ni maana siku moja mpaka mama alikuja kufuatwa na mapolisi kwa jinsi alivyokuwa akimpiga, yani hana kitu, hana uhakika nacho, anakupiga akiwa amekuachia tu kazi, yani anaweza akakwambia kwamba labda utajaza maji utaweka sehemu fulani, yani ukijaza umesahau tu labda hata kuyajaza vizuri tu utapigwa mpaka utashindwa kutembea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni maisha yangu ambayo nimekuta
Okay.
nimeshayazoea haya.
Hebu twende kwenye pointi za mwisho sasa tukahitimishe pale, sababu tumeshaeleza huyu mtoto hatima yake ilikuwa nini.
Huyu mtoto hatima yake ilikuwa kwamba siku moja tukamchukua, mama akamchukua akampeleka kwenye kanisa moja lilokuwa jirani pale.
Mm. Mm.
Alipofika mahali hapo akaombewa. Baada ya kuombewa, jioni tukashangaa watu wanakuja, maana mama aliondoka, alimwacha mdogo wangu.
Mm. Mm.
Wanakuja mchungaji na mama mchungaji na wale viongozi wa pale, wakasema kwamba tunaomba huyu mtoto muongee na wazazi wake ili watoe ruhusa tumuombee, maana mtoto hatakuwa mtu, tukimwombea atakuwa ni nyoka.
Mm. Mm.
Kwa sasa ili wasije wakawadai nyie kwamba tumewapa mtu alafu sisi mmetupa nyoka.
Mm. Mm.
Siku hiyo hiyo, kumbe huko kwenye mkutano kuna mchungaji mmoja alikuwa anatumia nguvu za giza. Yeye sasa yuko zaidi, alimng'ata mkono akaondoka na kipande cha kidole, akanyonya damu, yani mpaka mchungaji alianguka chini, maana alimnyonya damu pale pale.
Mm. Mm. Yule mtoto. Mm.
Ilikuwa ni kazi kubwa. Kwa hiyo yule mchungaji akawa amesema kwamba lazima watoe ruhusa kwa ajili ya kumwombea huyo.
Mm. Ruhusa. Mm.
Asubuhi yake tukawa tukimweleza Rehema kwamba wakapiga simu, mama akapiga simu kule alikomtoa kwa wale wajomba alikomtoa, akamwambia kwamba naombeni namba za mama wa huyu mtoto niongee naye.
Mm. Mm.
Mjomba akasema kwamba mtoto sisi tulimuona anacheza hapa na watoto wenzetu, watoto wetu, na bibi yake alikuwa amehamia hapa jirani, kuna nyumba alikuwa amepanga.
Mm. Mm.
Ngoja tukamfuate bibi yake tumuulize mama yake yuko wapi.
Mm.
Akaenda pale kwa bibi yake, Kamtafuta bibi yake, anaambiwa mbona hakuna mtu aliyekuja kuwahi kupanga hapa, hatujawahi kumuona mtu aliyekuja kuwahi kupanga hapa.
Mm.
Kwa hiyo sasa sisi ndio tukawa kumbe tumekaa na mtoto ambaye hatujui wazazi wake na historia ya mahali pale haikuwahi kuonekana, kwamba watu tu kadhaa waliwahi kusema kwamba mtoto tuliwahi kumuona sehemu fulani, tulicheza naye, na mji mwingine alitokea sehemu fulani, alikuwa anaonekana huko sokoni sokoni, lakini hatujui kwao ni wapi.
Mm. Mm. Au tulicheza naye. Mm. Mm. Kwa ni wapi?
Huku huyo binti, mimi kesho yake nikawa nimemchukua nikawa nimempeleka mahali fulani ambapo
Mm. Mm.
nikawa nimempeleka kwa ajili ya maombi.
Mm.
Baada ya kufika huko akawa ameombewa, kaombewa sana, lakini akawa yeye akidai kwamba mimi je, mimi naweza nikabadilika nikarudi katika uhalisia wangu, lakini nitazuru watu, naombeni tu mnirudishe pale pale mliponitoa, ndipo nitakapo usalama wangu, usalama.
Mm.
Kwa hiyo akawa maombi yaliyoomba pale walivyofanya maombi, maana alikuta anabadilika, ni mtu ambaye anaweza kubadilika akawa mnene ghafla, akawa na macho, yani macho ya ajabu ghafla, yani anaombewa, yani watu wanaokaa pale wawe ni majasiri kweli kweli.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kaombewa, hatimaye ikawa tunataka tuendeleze kwa ajili ya maombezi ya kuendeleza mfululizo. Alikuwa analia sana, anataka kurudi nyumbani, anataka kurudi nyumbani tulikotoka. Akilia sana mama yake anakufa. Na siku hizo, siku kama mbili zilizopita, nyumbani pale alikuwa amepotea.
Mm.
Alipopotea kaonekana, yani siku anayopotea ilikuwa ni mchana, ilikuwa ni saa 6.
Mm.
Saa 6:30 kaonekana Mombasa, kuna mmoja panaitwa Mombasa.
Mm.
Na muda huo huo kaonekana kuna sehemu moja panaitwa kwa Mkolemba. Muda huo huo kaonekana Lelini.
Mm. Mm.
Yani kwa watu wakaanza kuhamaki mtaa ule, wanasema kuna nini, kuna jini ambalo limekuja huko.
Zunguka.
Sasa na huyo mtoto kwanza alikuwa anakujua kitandani, yani anakujua kama mikojo kama lita 5 usiku.
Mm. Mm.
Baada ya kutoka pale sasa kaja nyumbani, tumelala, maana tunalala naye.
Mm.
Siku hiyo mimi nikaota ndoto kwamba kuna mtu ananikimbiza na kisu.
Mm.
Niliposhtuka hivi nikamkuta kashika kisu anataka kunichoma nacho.
Mm.
Nikawa nimekichukua, baba akawa amesema basi muwe mnaficha visu vyote, silaha zote muwe mnaficha.
Mm.
Wakawa analia, kwa nini ulinipeleka mahali kule? Nataka uniambie kwa nini ulinipeleka mahali kule?
Mm.
Na mimi mama yangu haiwezekani ameuliwa mama yangu, na mimi nitakufa.
Mm.
Sasa ni lazima nifanye na mimi ninachokitaka. Na wakati huo huwezi amini, na pesa zote zilizokuwa zikiuzwa kwa muda mfupi wateja waliacha kuja, vitu vilikuwa vikipotea, vikipotea, soda zinapotea, mpaka sufuria zinapotea za wali.
Mm. Mm.
Lakini siku ikapatikana nauli kwamba akawa anadai aende kwa ndugu yake mmoja yuko kule.
Mm.
Akawa amedai nauli, akawa amenyimwa nauli kwanza, ili kwanza wamrudishe, watampeleka ni wapi.
Mm.
Yeye akawa ameondoka mwenyewe.
Mm.
Kaondoka, tukakaa muda fulani, tukaambiwa ameonekana maeneo kule kule alikotolewa.
Mm.
Na muda mfupi wakasema hawamuoni tena, alipo hajulikani, na historia yake yeye ikaishia hapo na kwa sehemu hiyo.
Mm. Okay. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa wa watu kuishi na mtu akajua ni mtu, kumbe anaishi na majini, wanaishi na ulimwengu wa majini, majini yanayoishi kama binadamu.
Ya, huko uwezekano wanaishi yanaishi kama binadamu.
Hiyo ni kweli, ni historia ya kweli, kwa sababu mimi nimeshajua kabisa watu wengi wanaona, wanaweza kumkutana na huyu akajua ni mwanamke mzuri, akamwambia kumbe ameoa jini. Hivyo ni vitu visa vinavyotokea kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo ushuhuda wako umesikia kabisa ndugu mtazamaji na ndugu unaotufuatilia katika channel yetu ya Pastor Maliti Ushuhuda. Huyu ni dada Regina ambaye alikuwa malkia wa taarabu. Umeeleza vizuri, alikuwa malkia wa taarabu katika ulimwengu wa giza kuzimu.
Yeah.
Kumbe mambo haya yapo yanaandaliwa mapema na watu wanakabidhiwa mamlaka kwa ajili ya jambo fulani. Nadhani umemsikia vizuri kabisa. Basi kila Biblia inasema kila aliye na mwana ana ushuhuda. Kila aliye na mwana ana ushuhuda. Ukisoma katika Biblia katika kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 12 na mstari wake wa 11, nasema hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo tunaona kabisa Kila mtu aliyemwamini Kristo ana ushuhuda. Usidharau ushuhuda wako. Ushuhuda unaokoa, ushuhuda unajenga, ushuhuda unabadilisha. Kumbuka ninaongea sio mwingine, ni yule yule ambaye kwenye mitandao ya kijamii kule Promova TV, naitwa Mchawi Mstaafu kutoka Sumbawanga. Hivyo haya mambo yapo, ndio maana umekupa kusikiliza story ya dada Regina. Ya, Regina nani?
Florence.
Regina Florence. Ana ushuhuda. Yes, sasa hivi ni mwimbaji na anaimba sasa, anakaribia album eh?
Albamu imeshatimia tayari.
Imeshatimia album. Kwa hivyo ni mwimbaji. Kwa hivyo unaweza kumwalika, ni mtumishi wa Mungu kwa njia ya uinjilishaji, kwa njia ya uimbaji pia. Ana popote pale anafika.
Na mimi naweza nikaongea.
Na nimebahatika muda mzuri wa kuwa naye na tunatengeneza kipindi hichi ili kufikia wewe uweze kujifunza unapokaribisha watoto nyumbani kwako, ila mtoto wa kazi, aidha kwenye mambo mengine yote. Ushuhuda huu utakuwa umekujenga sana na umekusaidia sana hata kuhusu Kristo na nguvu zake. Kisha tunaona kabisa katika kitabu cha Wakorintho wa pili na sura yake ile ya ni sura yake ni ya 11 na mstari wake wa 13. Biblia inasema tukianza ule mstari wake wa 13, Biblia inatuambia hivi: maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa wanaojigeuza ya, acha turudie kidogo katika mstari wa 13. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa ila, wajigeuza wawe mfano wajigeuzao wawe mfano kama mfano wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao hujigeuza wawe anasema wawe watumwa mfano sawasawa na kazi ya. Acha nirudie wa 14. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Malaika wa nuru. Mstari wa 15, basi si neno kubwa watumishi wake nao kujigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Hivyo Biblia inatuweka wazi kabisa na kutuonyesha kwamba wapo watumishi wanajiita watumishi wa Mungu pia, lakini hujificha, lakini watumishi wa shetani wanajigeuza kama malaika wa nuru, lakini kumbe ni watumishi wa shetani. Hivyo tunaambiwa kazi zao zitakuja kuwaonyesha matendo yao, zitafanana nao wenyewe. Wako watu wanasema ni watumishi wa Mungu, lakini wanageuka wanafanya vitu vya ovyo. Na kuja kuona hapa tunaona wanaonekana kama ni watumishi wa Mungu, lakini walipokuja na kuku wanataka kumwangamiza, kutengeneza uchawi ili kumwangamiza. Wanaharibu imani za watu kwa njia fulani ambayo sio njema kabisa, ili kutangaza kama wanatangaza Mungu, kumbe wanatangaza vitu visivyo sahihi na wanaenda na vitu visivyo sahihi. Hii Biblia inaweka wazi. Kwa hivyo lazima tuwe makini katika kuwajua watumishi. Watumishi wa Mungu wapo na wengine hujiingiza kwa siri. Hapa tunaona katika ule mkutano kwamba tunataka kumwombea binti, lakini kumbe kuna mwingine ni mtumishi anajiita mchungaji, kumbe mchungaji wa giza, naye akang'atwa na yule adui, kumbe naye anatumia giza. Nuru havichanganyani na giza. Lazima tukubali kuwa nuru kama tumeamua kuwa nuru, na kama tumeamua kuwa giza tuwe giza. Hivyo ngoja nimkaribishe dada Regina aweze kumalizia kipengele hiki, tunaenda kumalizia. Naomba uhitimishe sasa.
Asante. Naweza nikasema tu kitu kimoja kwa ajili ya kuhitimisha kipindi hiki. Namshukuru Mungu kwa mahali ambapo nilipofikia. Mimi ni mwandishi na
Sauti. Sauti.
okay. Namshukuru Mungu kwa mahali ambapo nilipofikia na mpaka leo naendelea kumtumikia Mungu kwa huduma aliyonipa, nafundisha na naendelea naimba. Na pili, mimi ni mwandishi na naandika na vitabu pia, na kitabu changu nacho ambacho nimeandika, vipo vitu vingi, yako mafundisho mengi ya neno la Mungu, iko namna ya ujasiriamali pia nafundisha humo, kwa utengenezaji wa sabuni za magadi Ufugaji wa kuku, na hivyo nilivyovifundisha na ndicho ninavyovifanya. Kwa na yani ni kiwanda kidogo cha sabuni ambacho ninachoendeleza, nazalisha pale sabuni za magadi kwa jumla na rejareja. Ukiwa mahali popote ulipo unaweza ukawasiliana nami kwa ajili ya kupata bidhaa zaidi na ufugaji zaidi, namna ya kuendeleza.
Pata bidhaa na
Lakini mbali na hayo, namshukuru Mungu kwa sababu nimeona mkono wake wakati mwingine ambapo nilikuwa nimekosa jinsi ya kufanya, nimemuona akinitokea, akiwatuma watu mishi wake kutoka mbali, wengine hata nje za nchi, mbali nje ya nchi, wakinitumia pesa, na nikamuona Mungu, nikahakikisha kabisa Mungu anaweza. Kwa hiyo pointi kubwa katika ushuhuda wangu kwamba wewe mzazi, mlee mtoto katika njia njema ambayo hatoiacha hata atakapokuwa mzee. Alafu uwe karibu na watoto wako, wafundishe, waelekeze katika njia ya Mungu. Hapo ndipo kutakuwa na usalama. Na sehemu nyingine ni kwamba unapokaribisha watu uwe makini, na tena umakini wenyewe si katika mwili, ni umakini wa kiroho, kwa sababu unaweza ukakaa na mtu ukajua ni mtu ana tabia za kibinadamu kama wewe, lakini kumbe si mtu, ni agent. Kwa hiyo inaweza ikawa ni salama kabisa kwako. Na cha tatu, mtumainie Mungu kwa kila jambo. Ujue kabisa kila unachokutana nacho ni inaweza ikawa ni muda, ni kwa muda tu Mungu anakiachilia, lakini uko mlango wa kutokea, hakuna jambo lisilokuwa na mwisho. Mungu akubariki sana.
Basi karibu, kama una mawasiliano wako unaweza ukatajia namba za simu ili waweze, kama mtu anahitaji ile uliosema kwa habari ya ujasiriamali, kufundishwa au kupata bidhaa yako, au katika uimbaji anaweza kukualika na oh, kidogo stopisha pale, stopisha pale. Na itaanza. Namba yako haijaficha, leta simu. Acha acha. Iko mna. Acha acha acha. Na mwiko mwe. Ikistopisha itaanza mwanzo kupanda yenyewe.
Okay.
Kwa hiyo umemsikia mtumishi wa Mungu dada Regina Florence, yeye anapatikana Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Chanika, sio mbali, yuko hapa hapa Tanzania.
Nipo Chanika na ninaabudu kanisa la EAGT Malango ya Baraka ambalo liko Chanika kwa Ngwale kwa mchungaji Jackson Mwangekele.
Yeah. Jackson Mwangekele. Amen. Basi sio mbaya sana, ngoja akupatie mawasiliano yake, mnaweza mkawasiliana kwa ajili ya huduma alizozisema hapo, hata kwa maombi pia atakushauri pia, maana amepitia mambo makubwa na aliuona mkono wa Mungu ukimtoa. Sio mbaya ukimsupport pia kwa kazi yake anayoifanya na kwa huduma yake, maana anahitaji pia na yeye aweze kuona support yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Ngoja akupe mawasiliano na kisha atamshukuru Mungu kwa kuhitimisha kipindi chetu cha leo. Endelea, wapatie namba.
Mpenzi mtazamaji, nikupatie tu namba. Namba yangu ya kwanza ya Voda ni 0767 0767 22 86 02, 0767 22 86 02, na Halotel ni 0623 80 71 79, 0623 80 71 79. Mungu akubariki sana, usikose kutazama chaneli hii, endelea na Mungu akubariki. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema na ni mkuu kuliko vitu vyote. Mungu uliumba mbingu na nchi, mfalme wa amani. Tazama na kushukuru kwa ajili ya sekunde hii na dakika hii na majira haya. Asante kwa sababu ulikuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hata sekunde hii. Bwana Yesu, namkabidhi kila mmoja ambaye anatutazama wakati huu. Bwana, ukampe mafundisho, ukampe uelewa, ukampe ufahamu katika hichi kipindi na Mungu kamtoe hatua moja kwenda hatua nyingine, na mkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu, amen.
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 Mungu akubariki sana.
Amina. Mungu akubariki.
Amen.
Wasiliana nami kwa mengi zaidi. Mungu akubariki.
Amen, amen, amen. Kata. Usisahau kusubscribe na kulike na kushare ili wengine waweze kufuatilia zaidi. Kata.
Amen.